Karibu sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Yatima Tajiri. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo mzee Magesa alikuwa ameenda nyumbani kwa mtaalamu wetu Ferani na akawa ameanza kumwashia fulo. Eti anamwambia kwamba sikia na kuonya, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na Aisha mkwe wangu, mchumba na mke mtarajiwa wa Ridhiwani. Nikamtizama tu, niliona maajabu kama rubino kupaka mkorogo. Sikumkatiza, sikumjibu haraka, nilimwangalia tu kama mtu ambaye alikuwa na mtazamo, mtu ambaye amefumaniwa na ukweli wake mwenyewe. Dereva wake akaona ukimya wangu kama vile udhaifu, akaongeza kwa sauti ya vitisho, utakufa kabla muda wako kijana. Hizi sio njia zako, unaingia kwenye njia za watu wazito. Nilicheka sana, nikawatazama wote, nilicheka mno. Kicheko cha dharau na dhihaka. Nilicheka nikatikisa kichwa, nikatazama uso wa mzee Magesa kisha wa dereva wake. Nikainuka taratibu kutoka pale chini kwenye gogo. Nikaanza kuongea kwa sauti yangu ikiwa ni tulivu lakini nzito kama jiwe lilokuwa limetua ardhini. Kilichoendelea msikilizaji, basi tutakijua kwa uzuri kabisa katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Yatima Tajiri. S. Hussein Vumbi ndo mtunzi wa simulizi tamu, director kutoka Simulizi Mix na bana kusimulia. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaweza kuipata yote mpaka mwisho kwa haraka zaidi ki VIP kupitia nambari ya WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu. Mzee, kabla hujanitisha jifunze kwanza unamkabili nani. Nikamsogelea hatua chache nikasimama vizuri mbele yao. Msinitese kwa maneno. Mimi sio aina ya mtu mnayemdhania ni dhaifu. Umaskini sio udhaifu na yatima sio upumbavu. Nikamtazama mzee Magesa kwa macho makali ambayo hayana mzaha, uoga wala hofu ya mbali. Na wewe mzee, usilete michezo ya kitoto ya kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe. Dunia sio kipofu kama unavyodhani. Niliona uso wake ukiwa na kaza, ila niliona kama vile ni katuni tu. Nikaamua kumpiga mafumbo ambayo yana ukweli wake wa upuuzi wake wa kutoka na mwanamke ambaye ni mkwe wake yeye na anajua kabisa. Inashangaza sana mtu aje kunitishia kwa jina la ulinzi wa heshima, wakati heshima yenyewe ameivua kaitupa gizani. Unalinda nini sasa, wakati unachokilinda unakiharibu kwa mikono yako mwenyewe? Nikanyamaza kidogo, kisha nikawa nimesema kwa sauti ya chini lakini ndio kama imeingia moja kwa moja moyoni. Mkwe wako unasema, lakini usiku najua njia za mkwe wako kuliko Ridhiwani mwenyewe. Mchafu akijifunika suti ubaki mchafu. Mzee Magesa alikaza meno, hakujibu. Nikageuka nikamtazama dereva wake. Na wewe, kama bado unaona fahari kusimama mbele yangu, basi umesahau kwamba kuna siri ambazo zikifunguliwa zinaharibu ajira, ndoa na majina kwa wakati mmoja. Kamba na mimi ng'ombe wewe. Nikamtazama hadi macho yake akawa amekosa mahali pa kukimbilia, akapoteza ujasiri. Ondoka mbele yangu kabla sija kuharibia maisha kwa neno moja tu hapo. Kulikuwa na ukimya mzito. Mzee Magesa hakusema neno jingine, akageuka kwa hasira akapanda gari lake. Dereva naye akawa ameingia haraka. Mlango ukabamizwa kwa nguvu, gari likawa limewaka, wakaondoka kwa mwendo kasi wakitimua vumbi. Sio kama alikuwa amemtimua mwandishi S. Hussein Vumbi, yani vumbi la ardhi. Nikabaki pale nikiwa nimesimama chini ya mti. Nikajionea maajabu, sikujua kilichomleta mzee Magesa ni kupambania familia yake au ni wivu wa kihisi natoka na demu wake Aisha. Yaani sikujua onyo la kuwa mbali na Aisha ni kweli ni kwa niaba ya Ridhiwani au ni wivu wake tu binafsi. Mzee Magesa ni baba mkubwa wa Ridhiwani. Nikiwa bado na tafakari nimesimama pale pale, mara nikashikwa mkono nikawa nimetoka kwenye dimbwi kwenye tafakari yangu na kushangaa Farida yuko mbele yangu. Alikuwa amenishika mkono. Tayari alikuwa ameanza kunivuta kwenda ndani bila kuniambia neno. Ila alikuwa ananivuta tu akiwa ametangulia mbele na kuniacha nitazame mzigo wake ambao ulikuwa unatikisika kama vile unafanya mashindano ya kudunda dunda. Nilibaki nikiwa nafuata tu, tayari nishatambua nini ambacho kinaenda kufuata huko, ila nilikuwa na shangaa shangaa tu maana Farida alishasema kwamba hawezi kunipa shamba la bibi. Tulipofika ndani, Farida hakuzungumza, alifikia kuvua blouse yake kisha kama amefungua kanga yake na kuitupa chini. Kiupe nyeupe ya mikanda nayo alifungua ile mikanda, kiupe kaenda chini. Ziwa ambalo lilikuwa limesimama kuliko msimamo wangu wa maisha niliona kwenye kifua cha Farida. Zile chuchu zake zina uwezo hata wa kutoboa puto kwa jinsi zilivyokuwa zimechongoka. Sikuwa na kipengele cha kuuliza.
Nilianza kwa kuchezea chuchu kwa mikono, muda ambao Farida alikuwa ameanza kujipoza tu kwa juisi ya miwa, yani romance. Bado tulikuwa tumesimama, Farida akiwa yuko mbele yangu, nilikuwa nachezea chuchu kwa mikono. Nilikuwa nimetumia utundu ambao ulikuwa unaleta msisimuko sana. Farida naye alionekana kuwa na hamu sana, sio kawaida. Farida alikuwa amevua nguo zote, mimi nikawa nimeamua sasa. Anasema hapa sijui vya kueleza bwana. Ila Farida ni noma, anajua mahitaji ya tangu kwenye mikono yake. Mambo yakaendelea hapo, msikilizaji, watu wakubwa tuyaruke tuende kwenye mambo yetu. Ya kawaida tu ya maisha. Ilipigwa show ya kufa mtu mahali hapa. Basi bwana, Farida alifurahi, alivunja dafu mara nyingi mno, na hata mie kiukweli sikuwahi kukutana na mwanamke mtaalamu kuliko Farida. Farida alikuwa hatari kupita maelezo. Tukaenda kuoga kama mke na mume hivi. Kisha tukarudi ndani, Farida akamepakua chakula ambacho yeye ndiye mpishi wake. Tukala kwa mahaba sana tukilishana. Farida alikuwa ananitazama kwa macho ya tafakari lakini yenye huba ndani yake. Vipi, mbona unaniangalia hivyo? Nilimuuliza Farida. Haki yako wewe mwanamke mzuri tajiri kuja kukupigia magoti mbele za watu, alisema Farida na kufanya niache kutafuna. Nilimtazama kwa makini lakini nilikumbuka kwamba Minazini hakunaga siri na lile tukio lilikuwa limetokea kwenye umati wa watu. Nikaishia kutabasamu tu, sikutia hata neno. Kwenye mambo yangu magumu ndio moja lilikuwa neno hilo, kumkana Farida kwa Haineti au kumkana Haineti kwa Farida. Sio mbaya ila Fela, mimi nachotaka kwako ni kuzaa na wewe. Sitaki kuwa na mahusiano ya serious na wewe. Nitakufa kabla ya muda wangu. Alafu mimi napenda sana. Hivyo nitakufa vibaya sana. Ila nataka kuzaa na wewe tu. Hapo napo nikashindwa kutia neno la haraka, nikabaki nikiwa namtazama kibwegebwege tu. Nimetokea dunia mpya. Nakupenda sana. Ila huu ni muda wako ambao natambua kuweka mapenzi yangu kwako ni kukatisha ndoto zako. Sijui kitu chochote kile, ninachohisi ni kwamba huyo mwanamke huenda ndo njia yako ya kubadilisha maisha yako. Nataka nipate mtoto kutoka kwako tu. Nilibaki kimya bado. Maneno nilikuwa nasikia ila sikuwa naelewa, sijui hata au sikuwa na cha kuichangia. Farida alimaliza kula akatoa vyombo kisha akanikumbatia kwa nguvu sana. Nakupenda sana Fera, ila sihitaji mapenzi serious na wewe kwa sasa. Alimaliza kwa busu zito la mdomoni kisha akawa ameondoka zake. Bado sikumwambia neno lolote ile, nikamsindikiza kwa macho tu hadi alipokuwa amerudishia mlango na kupotea kwenye upeo wa macho yangu. Mbona kwa kama zobazoba mbele ya huyu mwanamke? Nikajiuliza mwenyewe. Nikaamua kuachana na mawazo yake, nikawa nimeweka nyimbo zangu za kaswida na zingine za pwani pwani hivi. Kisha nikawa nimejilaza kitandani nikitafakari maisha yangu, ambapo ndoto ile niliyokuwa nimeota ikaanza kujirudia kichwani. Haikuwa muda usingizi ukawa umenichukua. Mlango uligongwa, nilifungua macho baada ya kusikia kishindo cha mlango kinagongwa kama vile mara tatu hivi. Nikatazama saa, ilikuwa saa 12 asubuhi. Nikanyanyuka kivivu na kwenda kufungua mlango. Macho yalifurahia maono mazuri ya asubuhi hiyo. Sikuhisi ndoto, ila moyo ulikuwa umehisi faraja ya mapenzi. Mapenzi yaliyokuwa yamekolea kiasi kwamba mpenzi hahitaji kuwa mbali na mpenzi wake. Anita alikuwa pale mlangoni, na yeye hakutia neno, lililukia. Nikamdaka na mabusu mazito. Baada ya kufunga mlango, safari ikaishia kitandani. Ndio hakuna cha kuelezea, mnajua kabisa nikikutana na Hainet waga nini kinatokea. Show iliisha baada ya show ya masaa mawili. Fera, mume wangu, unajua nina safari ya kwenda chuo, aliniambia Hainet akiwa kwenye kifua changu. Chuo? Kwani unasoma? Nilimuuliza kwa mshangao. Ndio nasoma chuo, ila masomo yangu mengi ni online, ila kuna baadhi ya mambo lazima niende chuo kabisa. Kwa hiyo naenda huko kwa mwezi mzima. Mbona kuniambia? Yaani nikiwa na wewe nasahau mambo mengi sana. Nilisahau, nimekumbuka jana usiku nilivyokuwa nimerudi home, kuna rafiki yangu akawa amenikumbusha kwamba leo inatakiwa tuondoke kwenda chuo. Du. Wewe ipo siku utasahau jina lako wewe. Hata sasa hivi nimeshalisahau jina langu, ninachojua mimi ni mke wa Fera. Tulicheka kidogo, tulimwambukiza Hainet utani utani. Okay, kwa hiyo unaondoka leo? Ndio mume wangu. Mwezi jamani. Yaani mie siku moja tu ni ndefu. Mwezi mzima sintakuwa kichaa jamani, alisema Hainet. Sio mbaya, ndio kuna muda tunaweza tukajikuta tunakuwa tuko mbali mbali hata kwa mwaka mzima na au miaka tu. Ah, wewe sitaki. Sasa hutaki wakati zinatokea sababu ambazo huwezi kuzipinga. Nikamwambia Hainet huku nikiwa nacheka jinsi alivyokuwa amekataa. Nitazipinga kilazima. Si unajua si watoto wapi hapa mnaita? Hainet kama niulizia jina la mtaa wetu. Minazini. Nikamjibu, sasa watoto Sasa sisi watoto wa madafuni sisi. Sisi wa minazini, nyie wa madafu. Mmefanya nini watoto wa madafuni? Nilimuuliza Hainet huku nikiwa nacheka, maana akili zake naye zilikuwa zimeanza kuharibika. Hainet akawa amekaza sauti yake akiigiza kama muone. Basi waone madafuni hapa. Oi oi oi. Waga tunasukuma milango iliyoandikwa vuta na tunavuta milango iliyoandikwa sukuma na bado inafunguka. Kwa hiyo sishindi kupinga sababu hizo ambazo hazipingiki. Wakina Choji hawa wameniharibia mke. Nilicheka sana. Hicho chuo ni wapi? Huko Anaka. Kwa hiyo unaondoka na ndege? Ndio. Wacha bwana. Kwani ajabu? Oh, maajabu hayo huku Minazini, ndege ungo wa wachawi tu au ndege njiwa. Twende basi tukaoge mume wangu. Wewe utaoga kwenye bafu langu ila uswazi? Hebu twende. Basi tukaenda zetu kuoga pale nje sasa. Chini ya mti kwenye gogo walikuwepo ndugu zangu akina Duli. Hainet alikuwa amejifunga tenge la marehemu bibi ambalo nalo bado alikuweza kuficha ule mshepu wake ambao ulikuwa unatikisa makalio yake kwa fujo sana. Mimi nilikuwa niko nyuma yake nikiwa na ndoo mbili kubwa za maji, maana moja isingetosha. Mume, mbona mnaweka sauti kubwa za muziki? Mwanzo tulidhani kwamba kuna ngumi humo ndani, alisema Choji na kumfanya Hainet acheke kwa aibu. Mambo zema shemshem. Hainet alikuwa amesalimia kwa kana ongoza kufuata bafu. Anye nani kawatuma mje kwa watu asubuhi kama vile mchomozo wa jua? Niliwauliza kina Choji. Tuongee na muuaji anayefanya mdada watu waseme anakufa. Tunaongea na huyu aliyenusurika kufa, alisema Roja. Ni ujinga ujinga tu ulikuwa unaendelea pale. Muda mfupi baadaye wote tulikuwa tupo kwenye gari tunaenda zetu kazini na Hainet. Ila pale tulikuwa tumewacha akina Duli ambao niliwapa maelekezo ya kufanya. Kisha mimi nikawa nimeondoka na Hainet kwenda kwao kule wanakoishi na familia yake kuchukua vitu vyake. Kisha safari ikawa ni kwenda uwanja wa ndege ili aende zake Anaka. Majira saa 4:30 tulikuwa tuko hapo uwanja wa ndege saa International Airport. Tulishuka kwenye gari nikawa nimesaidia mabegi ya Hainet kuingia nayo ndani ya jengo la uwanja wa ndege. Tulipokuwa tumeingia tu pale maeneo ya mapumziko, kundi la marafiki wa Hainet lilikuwa limelipuka kwa shangwe kumjia Hainet wakimtaja jina lake. Wow, cute Hainet. Mmoja alikuwa amemkumbatia Hainet huku akiwa anamwambia maneno hayo ya Kizungu. Na wengine nao walikuwa wamemkumbatia huku akiwa anampa maneno ya Kizungu. Ilionekana hawakuwa wameonana kwa muda kidogo. Who is this fine guy? Mdada mmoja akamuuliza kwamba kijana mzuri huyu nani huyo? This isn't just a some guy. This is my husband. He is your brother-in-law. Hainet kama mjibu mdada huyo kwamba huyu hapa sio tu eti ni mkaka fulani. Huyu ni mume wangu, ni shemeji yenu. Oh, that guy is fine, alisema mdada mwingine ambaye naye alikuwa ni slay queen sana yani. Akamwonyesha kwamba oh, jamani kaka mzuri. Stop being a greedy. I will end you dog. Alijibu Hainet akisema kwamba acha tamaa, nitakumaliza mbwa wewe. Give me a second, let me hug him. Alisema mdada mwingine kwamba hebu nipe dakika chache tu nimkumbatie. Stop that whole behavior. Fear my husband the same way you fear cancer. Alimaanisha kwamba alikuwa amemjibu mdada huyo kwamba hebu acha umalaya wewe. Muogope mume kama vile unavyoogopa saratani. Kansa. Basi wewe kaka, hebu naomba namba zako. Oh, shemeji nipe namba basi, alisema yule mdada wa kwanza. We Malta, yanakuwa shaeti, alisema Hainet. Sio naitwa mdada mmoja ambaye alikuwa anajitambulisha huku akiwa anataka kunipa mkono, ila Hainet akaudaka mkono wake na kuondoa. Nikabaki nacheka tu. Hainet alikuwa serious kujilinda. Fela, hao ni marafiki zangu nasoma nao chuo. Huyo ni Vivian, yule ni Samila na huyo mwingine hapo ni Gracious. Oh, nafurahi kuwafahamu. Awe hakuna kufurahi kuwafahamu, kwani ulijua utakutana nao mpaka ufurahi? Hakuna kufurahi, hawa ni kenge tu hao. Anaenda kutaka mazoea aisee. Aliwachukua marafiki zake na kuwaswaga wakaenda kupeleka mabegi sehemu maalum za mizigo. Wewe umetambulisha kwake yule sisi na majina, ila hujamtambulisha kwetu. Koma we, nimesema ni shemeji anaitwa Ferran. Hainet aliwajibu wenzake huku akiwa anawasukuma waende mbele. Nilibaki nikiwa nawatizama tu nikiwa na tabasamu, na dada nao walikuwa wanageuka mara kwa mara na kunitazama. Nilikuwa nimesimama pale pale, mara nikamwona mzee Karimu akiwa anatokea eneo la nje na kuja ndani. Akiwa anaongozana na mwanamke mmoja hivi ambaye kwa haraka haraka sikujua kama alikuwa ni mama au mdada. Ila nilijua kwamba ni mwanamke mrembo mwenye hadhi ya juu sana kulingana na muonekano wake na mavazi yake, pia muonekano wa sura kwa mbali. Mzee Karimu alikuwa ameachia tabasamu pana mara baada ya kuniona.
Hata mimi nikatabasamu kujibu tabasamu lile la mzee Karimu. Kipindi nakaribia kwa haraka sana nikawa nimetambua kwamba yule mwanamke ni mtu mzima wa miaka sio chini ya 38 mpaka 40 au zaidi. Ila alikuwa na sura ya kisichana na umbo lake ndilo balaa. Gauni alikuwa amevaa lilikuwa likisulubika tu kutokana na umbo kubwa sana la yule mwanamke. Sikumzingatia sana kwa kuwa alikuwa hanihusu. Halafu yuko na baba mkwe. Vipi, hujambo Fera? Mzee Karimu alikuwa amenisalimia kwa bashasha sana. Sijambo, shikamoo baba. Marhaba. Joyce, huyu ni Fera, ndio yule kijana wangu ambaye nilikwambia amefanya ile kazi pale nyumbani. Mzee Karimu alimtambulisha mwanamke ambaye alikuwa nilimtambua kwa jina lake la Joyce. Oh, ulisema ni kijana wako ila anajihusisha na kazi za bustanini eh? Yes, masuala ya usafi wa kina wa nyumba na mazingira na mambo ya bustani. Ila ni kijana wangu muhimu sana nje ya kazi yake hiyo. Sawa, nashukuru kumfahamu. Kijana mimi naitwa Joyce, ila wengi wanapenda kuniita Madam Joy. Alisema mwanamke huyo kipindi mimi nikawa natabasamu, lakini hakutabasamu hata kidogo. Ikabidi na mimi nivunge, nikawa mkavu. Mdolo kama amefika Hainet ambaye alisalimiana na huyo Madam Joy kwa bashasha na furaha sana. Madam Joy, jamani kitambo. Unazidi kuwa mrembo tu Hainet. Na mkwe anafaidi jamani. Acha maneno yako mama. Shikamoo. Marhaba, mambo yanaendaje mwanangu? Mimi nikajisogeza pembeni nikawa nimeenda kukaa kwenye benchi moja hivi la kupumzika. Sikutaka hata kukaa sana pale. Nilihisi kama vile sipo na hadhi. Hapo wamesimama watu wazito kwa mtizamo tu. Hata maelewano yao yalikuwa ni makubwa tofauti na mimi. Madam Joy alikuwa anatabasamu na alizungumza na Henry tofauti na alivyokuwa amezungumza na mimi. Baadaye kama dakika 10 hivi za mazungumzo yao ya furaha, Anita alikuja nilipokuwa nimekaa mimi kwenye benchi. Ni muda ambao nilikuwa nimesikia sauti kwenye speaker zikisema abiria wa ndege fulani kwenda Hanako wajiandae. Kwa hiyo mume wangu, mimi naondoka. Baada ya dakika kadhaa tu hapo mbele. Sawa mpenzi, wewe na safari njema. Asante mume. Tumia gari langu mpaka nitakaporudi, sawa? Alisema Hainet. Sawa mpenzi. Hainet alikuwa ameenda kumwaga baba yake kisha kama ameenda kujiunga na wenzake kwa ajili ya kuelekea kwenye ndege. Mimi pia nikawa nimetoka nje nikarudi zangu kwenye gari. Mzee Karimu aliniita, nikasimama, nikamwona akiwa anatoka akiwa na yule Madam Joy. Sasa ukimaliza kazi pale kuna kazi kwa huyu mama hapa. Niache naye kwa sekunde kadhaa, alisema Madam Joy. Mzee Karimu akanitazama huku akiwa anatabasamu kisha kama ameondoka kuelekea kwenye gari lake. Huko nilibaki nikiwa na Madam Joy. Madam Joy akanitazama kwa macho makali sana kana kwamba tuna ugomvi, kisha akasema, ukija kufanya kazi kwangu kosa moja wa gari na gharimu hata maisha. Ujinga hauna nafasi kabisa kwenye maisha yangu. Naweza kukulipa vizuri zaidi ya unavyodhani, ila kosa litakugharimu. Haijalishi umeunganishwa na nani kwangu mimi. Madam Joy alikuwa ameongea kwa msisitizo mkali na sauti isiyokuwa na urafiki hata kidogo. Nikabaki namtizama tu usoni, nilikuwa najaribu kumtafakari ila sikumpatia jibu la haraka. Sawa madam, nikamjibu kwa ufupi kisha nikawa nimegeuza kuondoka zangu. Alibaki kunitizama tu kwa macho yake kama anamtizama mwizi. Maana mimi hata sikumsubiri kujua kama alikuwa amemaliza kutoa rai yake au ni vipi. Nikaingia kwenye gari na kuondoka zangu. Hata mzee Karimu sikuagana naye, nilijua kabisa kwamba ningekutana naye tu kule kwenye koko baadaye. Sasa dakika zake nilikuwa nisharudi, nikaungana na wakina Duli tukaendelea na kazi huku story nazo zikiwa ni nyingi mno. Kwa hiyo neti kakwambia utumie gari. Tutavimba, alisema Roja. Kuvimba na nini? Siwezi kuchukua gari. Umeona umeanza ujinga wako. Chuma ile Mercedes Benz mwanangu mtani pale watatukoma. Hakuonekana kuwa hapendezi na mimi kukataa kutumia ile gari. Acha bangi wewe. Mimi na nyinyi bado hatuna hadhi ya lile gari. Ile gari mafuta ya kilomita 10 ni sana bajeti ya msosi wetu kwa mwezi mzima. Sasa tunalitumia, tunaweka nini kwenye ile gari? Au mtakojoa tuweke mikojo yenu mle? Oh brother, mimi simo huko. Roja alikuwa amejitoa kwa listi yalikuwa anahitaji ile gari. Kaka, sina shida na ile gari bwana. Gari moja sawa na nyumba 20 za Minazini. Lile gari likimgonga shangazi yake Aisha, badala ya kufa atajikuta akiwa anapata mimba. Alisema George. Ndio hivyo. Yaani unajua vitu vingine bwana unaweza kudharau ila ndivyo vinakuharibia. Haya mahaba yote unaweza kukuta yanaishia kisa tu eti hilo gari. Endapo Eneti anarudi anakuta gari lake lipo ovyo. Unashangaa ndo sababu ya mapenzi yake, ya penzi yenyewe kupungua. Kikubwa zaidi ni uchumi wetu bado sio wa kiwango cha hilo gari. Hatuwezi kabisa kulihudumia hilo gari. Ila kweli hiyo point. Roger alikubaliana na mimi. Sema huyu mwanamke anakupenda sana ise, anajali na anakutengenezea njia, alisema Duli. Kwenye wale marafiki zangu Duli yeye kidogo ana hekima na akili zaidi ya Vile vichwa Choji na Roja. Huyu ndo mwanamke. Sio mwanamke hata ukimwambia unaumwa anakuomba nauli ya kuja kukuona na pesa ya kukuletea matunda, alisema Roja. Mie kuna demu nilimwambia nimekufa akasema kwamba nimtumie hela anulie sanda. Alidakia Choji. Oh, tulicheka vibaya sana. Yule Choji akili hata moja hajawahi kabisa kuwa nayo. Lakini kaka, utafanyaje kuhusu Farida maana naye pia anakupenda sana? Toka kipindi hicho huna uhakika wa kula. Kuna muda ulikuwa unakula matusi tu mtaani, ila yeye alikuwa anakumbuka tumbo lako kuliko jambo lolote lile. Duli akawa ameniuliza, akionekana akiwa anawaza sana kuhusu issue hiyo. Wewe kama alikuwa anafikiria sana tumbo lako, hebu mwambie aanze kuuza biashara ya supu ya utumbo, alisema Roja. Sisi tupo na Haineti. Wewe Farida katafute bwana, hata Koba mlevi pia anamfaa sana, alisema George. Mkisema hivyo mtakuwa mnakosea. Kumbukeni Farida ni kitambo. Farida akafanya ufara na ipendo la Hainet ya Fela. Duli alipingana na wakina George. Duli, kaa kimya, sisi tumempokea Hainet kwa mikono sita, katuache, alisema George. Kwanza ukisema masuala ya mchango wa Farida, hata Aisha na mchango na yeye. Si alikuwa analeta chakula kwa Fela na kupika na kumpa bugudu, alisema Roja. Anyie kweli mazuzu wanangu. Kumbuka ulipotoka. Thamini mtu ambaye hali yake sio nzuri kiuchumi ila anapambana kuhakikisha kwamba Fela anakula. Alibeba lawama nyumbani kwao. Maana bajeti ya chakula cha kwao anamkalia na Fela. Leo hii anaanzaje kumdharau kisa Hainet ambaye hatuna hata mwaka naye? Yaani bila kumvunjia heshima Hainet wala kumdharau, ni kweli kabisa anampenda Fera naye ni sehemu mabadiliko ya maisha. Ila Hainet angelikuwa na hali ya chini kama Farida, mna hakika kwamba angelikuwa anampenda Fera kama hivi? Nilikuwa naendelea kusikiliza marumbano makali ya hoja mida hiyo ambayo ilikuwa inaelekea jioni. Duri aliweka hoja zake ila Choji na Roja wakaendelea kupinga. Kwa sababu amekutana na Fera akiwa na level za juu za maisha, tunamuona Hainet. Ila kama angelikuwa kama sisi huenda angelikuwa Loneti. Toka hapa. Nikuulize kama Farida angelikuwa tajiri angetaka kuwa na Fera, alisema Choji. Asingelikuwa na Fera labda Fala. Sasa hivi unamuona Farida, ila angekuwa level za juu angekuwa Faraida. Roja naye akakazia. Akili zenu sio nzuri. Nyinyi mkipata mishangazi siku moja basi hata mama zenu mtawaona hawana maana kisa tu mishangazi, alisema Duri baada ya kuona Choji na Roja hawamuelewi. Acha basi, mshangazi gani huo mimi nautaka, alisema Choji. Mimi kumbe naongea na wajinga wajinga kumbe, alisema Duli kwa anacheka tu. Asio wajinga. Ila leo hii haiwezi kuharibu penzi la Hainet kisa Farida wewe. Choji alikuwa amesisitiza. Niliamua kutia neno kwenye mada hiyo ili kuweka sawa. Nawasikia naelewa mnachotaka kuniambia, ila kuna mambo hayatizami kwa macho ya Jojo. Walinikazia macho, nilijua huo ulikuwa ni wakati wangu sasa. Nisikilizeni. Farida na Hainet hao sio majina ya kubishaniwa. Ni sehemu mbili za safari moja. Farida ni mwanamke wa hali ya chini, ndio. Lakini kabla hamjafanya hali iwe kipimo cha thamani, kumbukeni ile. Farida alinijali wakati sikuwa na chochote kile cha kujivunia. Alinijua nikiwa na njaa, alinijua nikiwa nimechoka, alinijua nikiwa sina hata kesho ya kuzungumza. Kwa uhakika, uwezo wake haukuwa pesa, haukuwa majumba, uwezo wake ulikuwa ni moyo wa kutoa. Kilicho muhimu zaidi kwa maisha: chakula, uhai, kujali. Ninyamaza kidogo, nikatazama bustani mbele yangu kana kwamba naona nyuma ya wakati. Kula sio anasa, kula ni uhai. Na Farida alinipa uhai wangu mara nyingi sana bila kuuliza nitamlipa nini. Alinipa kwa sababu nipo. Japo alinipa bila kunieleza kwamba ni yeye ananipa. Walikuwa wananitazama na kunisikiliza kama vile wapo darasani kwenye somo la sayansi, likifundishwa na mwalimu mwenye ufanisi mkubwa. Kisha akaja Hainet. Sio wa zamani kwenye maisha yangu ndio, lakini alikuja kama upepo uliobadilisha mwelekeo wa mashua. Hakuja na masharti. Hakuja kuniuliza nitakuwa nani kesho. Hakuja na mizani ya faida. Alikuja kwa upendo wa dhati, akabadilisha maisha yangu bila malipo.
Bila masimango, bila kuniweka rehani ya shukrani. Nitabasamu kwa uchungu mtamu. Haineti alinifanya nitambue kuwa maisha yanaweza kuwa zaidi ya kuishi tu. Alionyesha thamani yangu bila kunifanya nijipunguze. Alinipa nafasi ya kupumua nikiwa huru. Nikageuka kwa wote. Anaona mauti anamkaribia. Anakutana na mtu mmoja akampa maji. Maji yale yakamrudisha kwenye uhai, yakamfanya endelee na safari. Je, mtu wa maji hana umuhimu? Ah, muhimu kaka. Wote wakaniitikia. Nikaendelea. Baada ya kutembea umbali mrefu, akutana na mtu mwingine. Huyo akampandisha kwenye ngamia, akampa chakula, akampa maji ya ziada, akamuonesha njia salama. Je, huyu wa pili pia anafuta thamani ya yule wa kwanza? Nikawatazama wote kwa zamu usoni. Hapana, wote wana umuhimu. Mmoja aliniokoa nisife pale pale. Mwingine alinisaidia nisipotee njiani na kunifikisha mbali zaidi. Niliangalia mmoja mmoja. Farida ni maji yangu jangwani, Haineti ni ngamia wangu na mwongozo wangu. Ukiwahi kudharau maji kwa sababu umepata ngamia, utarudi kufa kiu. Ukiwahi kudharau ngamia kwa sababu uliwahi kunywa maji, utapotea njiani. Hekima sio kuchagua nani wa kumfanya mdogo. Hekima ni kutambua nafasi ya kila mmoja katika safari yako. Mimi nawathamini watu wawili kwa sababu wote walinisaidia kufika hapa nilipo, ambapo ni hatua ndogo sana kwenye hatua za maisha. Kukawa kimya kwa muda, kisha Roja akasema, sawa Fera, sasa tumekuelewa. Ila Choja akadakia, hakuna lolote. Jangwa gani ulipita wewe Fera wewe? Jangwani alipita Yuri akiwa na mademu wawili, wote hakuna aliyempa maji zaidi ya risasi tu. Ikabidi tucheke, maana Choji akiamua kubishana utoboe yani. Mfano mzuri ni huu. Wewe ni Yuri ni Obafemi. Farida ni Ferisha, Haineti ni Shauni. Sasa Ferisha alikuwa wewe hapo, muwe Farida, baki na Shauni ambaye ni Haineti. Kuba we. Hebu tuondoke hapa. Kama mshaanza kuwaza kuua ni wazi kabisa mshachoka nyinyi. Tulijiandaa kwa ajili ya kuondoka mida ambayo mzee Karimu naye alifika, alinipa pesa nikawalipa na wenzangu ambao baada ya kuwalipa kila mtu akaondoka kivyake. Wale ndugu zangu wakiwa na pesa tu kila mtu anakuwa na akili zake. Ni vituko tu. Mie niliongea mawili matatu na mzee Karimu kabla ya kuondoka. Mzee Karimu alikuwa ananisisitiza sana nipambane, ananiona nikiwa niko mbali. Nikaagana na mzee Karimu na kuondoka nikiwa na kibegi ambacho kilikuwa kina track za mazoezi. Nilipanga kwenda kwa Master Wong kufanya mazoezi. Majira saa 2 usiku nilifika kwa Master Wong. Siku hiyo nilimkuta, nilifanya naye mazoezi hapa na pale huku tukiwa tunapiga stori. Sasa hivi na mabadiliko ambayo mimi binafsi nafurahia sana. Fera, moyo safi na uvumilivu. Huo uwezo wako ni ngumu sana kukaa nao ukiwa na hali ya fukara kama uliokuwa nao awali. Mimi mwenyewe tu nilishindwa kukaa nao, nikaamua kuutumia vibaya. Mpaka unaniona hapa leo hii ni kwa sababu ya kutumia uwezo huo vibaya ili kupata pesa. Kikubwa napenda uvumilivu wako ambao umepelekea kupata mabadiliko ya hali ya halali kwa muda wako sahihi. Na kuombea Mungu hali yako izidi kuwa nzuri zaidi kila leo. Master Wong alinipongeza. Asante mwalimu. Hadi matunda pia mafunzo yako ambayo ulinielezea nisitumie nguvu zangu vibaya, na wala nisijionyeshe kwa watu kwamba nina nguvu. Nisiwanyanyase watu bila hatia. Tulipiga stori za hapa na pale. Master Wong alikuwa amenielezea kuwa atakuwa busy kipindi hicho, hivyo akiwa yupo atakuwa ananiambia niende. Basi wakati tumeagana na mimi nikawa nimeondoka, nikaondoka zangu nikiwa nimepanga siku zinazofuata kuwa naenda kule uwanjani kufanya mazoezi ya kawaida, maana Master Wong alisema ubizi wake unaweza kugharimu hata miezi 6. Nikaendelea kukatiza chochoro za hapa na pale. Miguu yangu ilikuwa imezoea njia zile, lakini akili yangu haikuwa pale. Ilikuwa inatangatanga mbali kwenye mawazo yaliyokuwa hayana mipaka. Upepo wa usiku ulikuwa unagusa uso wangu. Taa za nyumba za minazini zilikuwa zinamulika uso na mwili, nikiwa nipo kwenye nguo zangu za mazoezi na kibegi mgongoni. Ghafla simu yangu ikawa imetetemeka mfukoni, nikatoa nikatizama screen, hainet. Nilisimama kidogo pembeni ya njia, moyo wangu ukaruka kwa mshangao mtamu. Nilishangaa kwa sababu nilitarajia angepiga kwa WhatsApp, ila hiyo ilikuwa ni simu ya kawaida. Kutoka nchini anaka nidhani kwamba angetumia WhatsApp, nikapokea. Fera, sauti yake ilitoka taratibu laini nzito ya hisia. Nikacheka kidogo. Haineti, mbona simu ya kawaida? Kwa nini si WhatsApp? Alivuta pumzi upande wa pili. Nikasikia uzito wake hata bila kumuona. Mume wangu, nimeshindwa kusubiri wengi online. Masaa nimekaa bila kuongea na wewe. Ni kama karne moja kwangu.
Maneno yake yalinikamata kifua, nikajikuta niko na tabasamu peke yangu katikati ya uchochoro. Aineti, hata muda unaonekana kusimama ukikosa sauti yako. Alitabasamu, niliweza kusikia tabasamu la kwenye sauti. Oh, utasikia ulionaje tabasamu kwenye sauti? Jamani, msingilie maisha yangu. Unajua nini kinaniuma? Akauliza. Nini? Nikauliza. Uko mbali nami, lakini upo karibu zaidi na nafsi yangu kuliko mtu yoyote. Na nikiwa kimya bila kusikia sauti yako najisikia kama napoteza mwelekeo. Nilifumba macho kwa sekunde chache nikahisi uzito wa maneno yake ukinielemea kwa utamu. Nipo hapa Aineti. Umbali haujawahi kabisa kunitenganisha na wewe. Kila hatua ninayopiga kuna sehemu yako ndani yake. Alinyamaza kidogo kisha akawa amesema kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa joto. Fera, kama ningelikuwa mbele yako sasa hivi, ningekuangalia tu, niseme chochote kile, kwa sababu macho yangu yangesema yote. Nikameza mate, nikavuta pumzi ndefu. Na mimi ningekaa kimya, kwa sababu ningekuwa nimeshapata jibu la maswali yote. Mazungumzo yakaendelea kama mawimbi ya bahari, yakija polepole, yakigonga kwa hisia, yakirudi tena kwa utulivu wenye kina. Kila neno lilikuwa kama kugusa moyo bila mikono. Ndipo nikasikia sauti pembeni yangu. Fera, mambo? Niligeuka kidogo nikamwona aliyenisalimia alikuwa ni Nurat, dada binamu wa Aisha. Akanitazama kwa uso wa shauku fulani hivi sio kwa na hasira. Nikashangaa kumuona akasimama karibu yangu, ina maana kwamba labda ana mazungumzo na mimi. Nikamwambia kwa ishara nisubiri, kisha nikarudisha simu sikioni. Aneti, nilisema kwa sauti ya upole zaidi, nitakucheki, kuna mtu naongea naye hapa mara moja. Wa kike au wa kiume? Nitakupigia bwana. Wajichekeshe tu. Usichelewe kupiga, nitakusubiri. Fera, usichelewe sana, sauti yako ndio usingizi wangu. Hapo mpenzi, usiwaze. Nikakata simu muda ambao nilikuwa nimesikia Nurat akitia neno. Wacha bwana, naona penzi jipya, yani sijui nani kapata bahati ya kuwa na mwanaume jasiri kama wewe, alisema Nurat. Sikuingia kwenye hiyo mada yake. Nilikuwa nahitaji kujua kuwa ni kitu gani ambacho kimemfanya awe hapo muda huo, akionekana kama alikuwa anataka kuzungumza na mimi. Niambie Nurat, vipi, una mazungumzo na mimi au? Hata baada ya kumuuliza hivyo, macho yangu yalikuwa yametembea kwenye mwili wa Nurat ambao ulionekanika kwa mwanga wa taa za nyumba za jirani. Alikuwa amevaa kijola, alikuwa amekishika kimepanda juu sana kiasi cha kufanya sehemu kubwa mapaja yake ya wazi. Yaani nilikaribia kuona hata kiupi yake ya ndani. Fela, kwani kuna ubaya mie kusimamisha nikusalimie? Alisema Nurat huku akiwa anaweka mkono wake kwenye bega langu moja. Mkono wake mwingine ulikuwa umeshika kijola alikuwa ameweka kwenye kiuno chake. Hapo sasa alikuwa ameacha paja wazi hadi kiunoni. Macho yangu yalishuhudia bikini yake nyekundu. Nurat alikuwa mzuri kwa kiasi, hakuwa na shape ila ni mwembamba, ila mwili wake unavutia. Ukiacha kusalimia, nataka kukuomba radhi. Kiukweli nimetambua Aisha ndiye tatizo na sio wewe. Nilimtazama Nurat kwa jicho la kiume lenye uchu, maana muda huo mkono wa Nurat ulitoka kwenye bega langu na kuanza kupapasa kifua. Ni kweli nilikuwa nakula hata kibudu, lakini sio mroho kupindukia. Nikabaki na mtizama Nurat kwa kumthaminisha. Macho yake yalikuwa na shaka ndani yake, japo alijitahidi sana kuweka lile jicho la mahaba la kumtega mwanaume kama samaki kwa chambo. Sikujua kama ni shaka ya kujaribu kujilipua kwangu kwa kufanya mambo ambayo hakuzoea au alikuwa na mtego wake tu ambao mimi siujui. Nikatupa macho huku na kule kwa jicho makini kabisa kwenye kona moja ya choo ambayo ilikuwa ni na nguzo mbili zilifanya pajifiche. Niliweza kuona kama kuna nguo inapepea. Macho yangu yaligundua kwamba ni nguo ya kike, kama sio tenge basi ni kanga au mtandio mkubwa. Nikatabasamu ndani ya moyo, maana nitambua eneo lile lilikuwa na mtu zaidi ya mmoja. Ni mtego, nikajisemea moyoni. Mdodo Nurat alikuwa kaufikisha mkono wake kwenye sehemu za mbele na kuanza kupapasa kwenye tango langu. Nguo zangu za mazoezi zilikuwa zimeshikana na mwili na kutokana na jasho, hivyo ilikuwa rahisi kuweza kunigusa zaidi. Nurat hakujali ile jasho, lakini siku kwenye ambayo niliamini ni mtego. Oh, kwa hiyo nataka kuniomba radhi? Nilimuuliza Nurat. Ndio Fera. Nurat akawa amejibu kwa sauti fulani ya huba na nzito ya hisia. Sawa, tunaweza kwenda kule geto kwangu kaniomba hiyo radhi. Nurat alicheka kidogo kwa aibu kwa akiwa anakamata mkono wangu na kuupeleka kwenye kitumbua chake. Hilo lilikuwa ni jibu baada ya kuelewa kwa nini nataka. Nilimbeba haraka Nurat. Uwe jamani Fela, sasa tukienda hivi si watu watatushangaa njiani na wanajua ulitoka na Aisha na mimi dadake, alisema Nurat baada ya kupiga kelele nyepesi kwa sababu nilimshtukiza kumbeba. Tulia bana, kama wao Watu hata sisi ni watu. Nikaanza kutembea nikiwa nimembeba, nikafika hadi pale nilipokuwa na hisi kuna watu, nikajifanya kama nataka kupapita hivi. Lakini ghafla nikamshusha Nurati karibu kabisa na walipokuwa wanawake wawili ambao wao waliamini mwanzo kwamba sijawaona kutokana na kiza kilichopo pale kwenye kona ya kichochoro na nyuma ya nguzo zile mbili. Kabla sijamshusha Nurati nilikuwa nimesikia wakiambizana kwa sauti ya chini ila ya utulivu. Kwa utulivu wangu wa kung fu ilinifanya niwasikie kirahisi sana. Anza kumrekodi sasa. Mrekodi wa simu yangu imestaki. Wanawake wawili walikuwa wakiambizana hivyo, walishtuka vibaya sana baada ya mimi kumshusha Nurati mbele yao. Hata Nurati ambaye alikuwa ameamini safari yetu ni kwenda ghetto na alishtuka. Wanawake hao watatu walikuwa ni Mama Aisha, shangazi yake Aisha ambaye ndiye Mama Nurati, na Mwajuma. Nye ng'ombe, msinijaribu. Mshawahi kubakwa na mizimu au misukule? Asa endeleeni kunifuatilia, litawakuta jambo mbwa nyie. Hakuna aliyejibu, walibaki wamesimama wakiwa na aibu na hofu. Mimi nikaondoka zangu nikiwa sina habari nao, niliona ndo wapuuzi kama wapuuzi wengine tu. Sikuwaza hata kidogo. Ametuonaje? Nilisikia anauliza Maisha. Hata sijui. Au kachawi kale, alisema Mwajuma. Mimi sikuwajali wala sikutaka hata kujipa nafasi ya kuanza kuwawaza hata kidogo. Nilifika home moja kwa moja nikawa nimepitiliza kuoga, kisha nikarudi ndani. Nikatazama msosi ambao alikuwa amepika Farida. Nikakumbuka kumpigia simu maana Farida huaga na msahau sana kwenye mawasiliano. Simu yake iliita tena kwa sekunde chache kabla ya kupokelewa. Leo ndio umejisikia kunipigia? Nilisikia sauti ya Farida ikilalamika kwenye speaker za simu yangu. Hiyo ndio salamu. Si akikusalimia yule demu wako mzuri natosha, alisema Farida kwa kejeli. Haya, shikamoo mume wangu. Njoo. Nije wapi? Home. Sitaki kudonyolewa leo. Wewe njoo, kwani nani anataka kudonyoa? Haya, poa, nakuja. Nikakata simu. Baada ya dakika 15 hivi Farida alikuwa ameingia ndani ya geto langu. Nikasema na kutanua mikono ili kumkumbatia, naye hakuwa na ujanja wa kukataa. Ujanja wa Farida ni kwenye simu tu, sio live. Farida alinikumbatia kwa nguvu sana, ghafla kanipa midomo na dakika 10 baadaye tukawa tupo kitandani. Oh, Fera mume wangu nakupenda. Farida japo kwenye simu yeye ndiye alikuwa amesema hataki kudonyolewa, ila ndiye alikuwa ameanzisha baada ya kumkumbatia tu. Masaa mawili alitosha sana kudonyoana na kuridhishana. Farida alinikumbatia kwa nguvu. Siku hiyo nayo nilimnyosha Farida, japo naye alizidisha utundu na kufanya zaidi kujiridhisha kuwa Farida ni noma kuliko wote kitandani. Fera, mimi sitaki niwe hivi. Farida aliniambia kuwaje? Kwa nakupenda kiasi hichi. Nilicheka kidogo, sikuchangia kwa sababu niliamini kuwa muda unazungumza. Leo hela ya kupika uliipata wapi? Nikamuuliza Farida ambaye alikuwa kando ya bega langu. Si umenipa hela ile siku? Aya, ile hela ya siku ile ndo mpaka leo. Ndio humu ndani kuna kila kitu, nadhani kwamba nitanunua nini. Nilijikuta nazidi kuvutiwa na Farida ambaye hakuwa na tamaa. Maana mwingine angefanya kama anafidia kile kipindi ambacho nilikuwa nakula chakula chake bila kuchangia. Nikatoa pesa kiasi. Farida, hata kama nasema kwamba bado hujatoa nafasi ya kuwa na mahusiano serious na mimi, ila mimi sina cha kukupa kikubwa kulipa jinsi ulivyonijali kipindi chote. Hizi pesa sikulipi, ila nakupa ukiwa ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali, akiwa ananijali bila kuniambia, mwanamke ambaye ananipenda bila kunipimia. Farida akanikumbatia tena akiwa na furaha. Nakupenda Fera. Mimi naamini kwamba ni mwanamke mzuri kuliko hata huyo aliyeambiwa ni mzuri sana. Pesa nakupa, nataka uwe na mabadiliko kama mimi. Kwamba umeamua kunibadilisha kwa huduma zako? Farida niuliza. Ndio. Sawa, asante Fera. Farida alinishukuru na kunibusu mdomoni kisha akaanza kujiandaa kuondoka. Lakini nimshukuru yeye mwenzangu maana nina imani ndiye aliyesababisha ya maisha yote, alisema Farida kwa utani wenye kawivu na kuondoka zake. Siku 6 zilitosha sie kumaliza kutengeneza bustani yote kwa Mzee Karimu. Uzuri kulikuwa na mabomba maalum ya kumwagilia ambayo tulikuwa tumeyaseti. Yanafunguka saa 12 asubuhi kisha yanafunga tena saa 12 jioni hadi saa 1. Licha ya hayo tulienda mara kwa mara kwenye bustani kutazama maendeleo. Pia ukaribu wangu na Mzee Karimu kaendelea. Mara kwa mara alikuwa ananiita tupige tu stories za hapa na pale. Umakini wangu na maneno mengi sana ya hekima ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazidi kumvutia sana Mzee Karimu. Alizidi kunipenda kila siku. Mzee Karimu bado akaendelea kunipa posho kila anapoona bustani inapendeza. Mie pia posho nilikuwa nagawana na wenzangu. Maisha yakuwa mabaya hadi alhamdulillah. Mawasiliano yangu na Hainet yalikuwa bora sana. Tulikuwa tunawasiliana kila wakati. Hainet alikuwa ananisimulia hadi habari ambazo sio lazima nizijue.
Si unajua tena mapenzi bwana. Yaani kuna muda mnakuwa na umbea umbea tu, mnasema sema watu tu, yani bila hata sababu. Utasikia leo kuna mdada kaingia darasani na wigi lake kama manyoya ya fisi. Yaani ni umbea tu wa kusimanga watu wa watu. Farida alikuwa ameanza kupendeza sana bwana. Nilikuwa namhudumia vizuri. Mabadiliko yake yalikuwa yameanza kuonekana wazi na uzuri wake ulikuwa unajitokeza. Hata waliomdharau walikuwa wameanza kutambua kumbe ni mwanamke mzuri sana Farida. Hata mimi mwenyewe sasa nikawa nimegundua kumbe Farida hata sio level zake na Aisha. Amewazidi mbali tu yani. Tulikuwa tunapata nafasi ya kukaa kijiweni. Ila akina Lithi walikuwa wamepunguza kuja kijiweni. Hata Aisha sikuwa nimemuona kwa muda mrefu. Siku moja nikapokea simu ngeni. Naongea na Fera. Sauti ya kike imesikia kwenye simu, ndio. Okay. Unaongea na Amara, msaidizi wa Madam Joy. Sauti ya kike ilikuwa ya mamlaka, haikuwa na mambo mengi wala bashasha. Oh, sawa, niambie. Nilitambua kwamba ni mtu wa Madam Joy. Sikuchangamka sana kama yeye tu. Nilijibu kwa kifupi ili tuende kwenye point. Lini nitakuwa free kuona eneo la kazi? Ya muda huu niko free. Okay, na kutumia location. Mwanamke alionekana sio mtu wa mambo mengi. Hata Madam Joy mwenyewe siku ile anielezea kwamba ni mtu anayependa mambo yaliyonyooka. Nikaambatana na rafiki zangu Duli, Loja na Choji, tukafika kwenye eneo la kazi kwa pamoja kwenye jumba kubwa la kifahari lenye bustani kubwa ndani ya uzio na nje, na kila mmoja akiwa na mtazamo wake. Lakini ndipo wakati tumefika na kusimama mbele ya ile bustani, ukimya mzito ulitawala. Haikuwa bustani kwa maana halisi ya neno. Ilikuwa ni kama kaburi la maua. Majani yalikuwa yamekunjamana, maua yalikuwa yamekauka, rangi zake zilikuwa zimekufa kabla ya kufa kabisa yani. Udongo ulikuwa mkavu juu juu, lakini chini nilikuwa nahisi kuna unyevu wa aina isiyo sahihi. Upepo ulipovuma ulivuma vumbi badala ya harufu ya uhai. Madam Joy alikuwepo. Alisimama mbali kidogo, amevaa nguo za gharama, miwani nyeusi usoni. Mikono yake ilikuwa imekunjwa kifuani. Hakuongea, hata kutabasamu kutoka kwake. Macho yake yalikuwa kama yanapima thamani ya mtu kabla hajapumua. Alikuwa anazungumza ni msaidizi wake, mwanamke ambaye hata bila kutambulishwa tu nilihisi ndiye yule Amara. Alikuwa na sauti ya heshima, macho ya angalifu na daftari mkononi. Karibuni, alisema yule mwanamke ambaye nilitambua ile sauti. Ndiye Amara? Ndiye Amara? Niliuliza ili kupata uhakika. Ndio. Na wewe ndiye Fera? Ya, ndio mimi. Na wao ni wenzangu wa kazi, Roja, Duri na Choji. Nikawatambulisha wenzangu kwa kuonyesha vidole. Okay, mmeona bustani? Mmeona hali yake? Je, mnaweza kujua tatizo liko wapi? Amara hakuwa mtu wa ukarimu kama alivyofanya kwenye simu, ndivyo hata hapo tu alikuwa hivyo hivyo. Hakuwa na maneno ya bashasha zaidi ya kwenda kwenye point. Ila nilimuona vizuri, alikuwa mwanamke mzuri aliyekamilika. Nilitembea taratibu, nikainama, nikachukua udongo kidogo mkononi, nikauchambua kwa vidole, nikaukunja, nikauachia uanguke, nikapapasa shina la ua lililokuwa limekufa, nikatazama majani yake, hata mizizi ambayo ilikuwa imejitokeza. Kisha nikaanza kuongea. Tatizo sio maji pekee na sio mbolea peke yake. Tatizo kubwa ni uchaguzi wa mmea. Amara akanigeukia kwa umakini zaidi. Wenzangu walikuwa wamenisogelea karibu. Nilikuwa na uhakika kuwa wanatambua sina ujuzi wowote wa mmea na ardhi zaidi tu ya uzoefu wa kutengeneza bustani. Hivyo walikuwa wanashangaa. Maua haya yamepandwa bila kuzingatia asili ya udongo hapa. Udongo huu una kiwango kikubwa cha alkali. Wakati mimea mingi hapa inahitaji udongo wenye asidi za wastani. Mizizi yao inakosa uwezo wa kufyonza virutubisho, na ndio maana hata ukiyanywesha maji yanakufa taratibu. Nikachukua jiwe dogo hivi karibu na shina moja. Pia kuna tatizo la mifereji. Maji yanabaki chini kwa muda mrefu. Yanaziba hewa kwenye mizizi. Mizizi inaoza bila mtu kugundua. Nilipoinua macho nikawakuta Duli na Loja na Choji wakiwa wananitazama kwa mshangao. Niliona kwenye macho yao swali moja tu, haya yote nimeyajulia lini? Nimeyajua lini wapi? Suluhisho ni kuondoa mimea yote iliyopo, kurekebisha udongo, kuweka mchanganyiko sahihi, alafu kupanda maua yanayostahili mazingira hapa. Si kazi ya kupaka rangi juu ya ukuta uliopasuka, ni kazi ya kujenga upya. Kimya ukawa umetanda. Amara akatikisa kichwa taratibu, kana kwamba alikuwa anathibitisha kile alichokuwa amekisikia. Akaandika kitu kwenye daftari lake. Sawa, vinapatikana vitu vya kazi kama mmea na huo udongo? Aliuliza Amara. Ndio. Mara kama nisogelea hatua zake chache, akanitazama juu chini. Uso wake haukuonesha furaha wala hasira. Ulikuwa ni uso wa mtu ambaye tayari ameona mengi duniani. Akasema kwa sauti fupi, baridi isiyokuwa na mapambo. Kuwa na uhakika na kazi yako, kosa moja litawagharimu. Hakusema zaidi, hakuniuliza maswali, hakunipongeza. Maneno yale yalining'inia hewani kama onyo.
Wakina Choji walikuwa kimya, maana walikuwa wamesoma mazingira hayakuwa rafiki kuleta uchizi. Nilimtazama moja kwa moja, sikukunja uso wala kupunguza macho. Niko tayari kuwajibika kwa kazi nitakayoifanya, nikajibu kwa utulivu. Baada ya hapo Amara kama amechukua nafasi tena. Kesho tutawafuata saa 1 kamili, muwe tayari na mtume location, alisema. Mtaanza kazi rasmi. Pia tutapitia kununua maua yanayofaa kulingana na maelekezo yako. Nilitikisa kichwa kwa heshima. Zingatieni kila maelezo na muda. Kila kitu kinaanza na muda, hatutaki kupoteza hata dakika moja, alisisitiza Amara. Sawa. Tukaondoka pale nikiwa na rafiki zangu, nikahisi uzito wa kazi ile haikuwa bustani tu. Ilikuwa ni mtihani wa uaminifu na uwezo, na ndani yangu nilijua kabisa nikifanya vizuri milango mingi ingefunguka. Nikikosea gharama itakuwa ni kubwa kuliko kazi yenyewe. Oya, umejulia wapi ule utaalamu? Hata kidato cha 4 hujamaliza ndugu yangu, aliuliza Roja. Elimu ya mtaa hiyo kaka. Elimu ya mtaa gani? Ule ule wa Minazini au kuna mwingine? Akauliza Duli. Elimu ya maisha namaanisha. Ah, ila mwanangu, wale wanawake huenda ni majambazi. Mbona wakavu vile wacheki hata therusi? Alisema George. Ujanja wote mfukoni. Nikamcheka George. Ah kaka, hasa yule mama sijui ni mdada yule mwenye mshepu ndo bala, yani anaonekana kama muuaji hivi yani. Kauli zake na amri tu, akadakia Roja. Achane nao. Si yetu ni kazi, maisha yetu. Hata kama kazi, je tukikosea jambo? Alisema George. Kashasema itatugharimu. Tena katujumuisha kabisa, alisema Roja. Enyewe kama mnaogopa kaeni nyumbani, sisi tutaenda kupiga kazi, alisema Duli. Duli hakuwa mwoga sana. Duli ni jasiri mno. Basi tukarudi mtaani kwetu Minazini kesho yake saa 1 asubuhi tukawa tumeshakutana tukiwa tayari kwa kazi, licha ya Roja na Choji kuwahofia Madam Joy na Amara, ila bado hawakutaka kuacha ile kazi. Saa 1 nilishatuma location, saa 1:42 gari la kifahari ambalo linaingia watu 8 ndani likawa limefika. Hakushuka mtu, bali mlango ulifunguliwa tukaingia ndani. Tulikaa siti za nyuma nyuma. Tulisema Madam Joy ambaye alikuwa yuko mbele pembeni ya dereva na dereva wake ambaye ni wa kike pia, na Amara ambaye alikuwa amekaa siti zinazofuata baada ya siti za mbele. Kwa haraka tukawa tumefanikiwa kumuona Madam Joy akiwa kwenye vazi la kijeshi la rangi ya maruni. Nilikuwa natambua hiyo ni vazi la wanajeshi wa jeshi la magereza au askari wa jeshi la magereza. Wapi tunaelekea kununua hivyo vitu? Aliuliza Amara. Twende Bomba Mbili pale. Sehemu ni moja tu ya biashara ya mimea ndo hapo hapo, nikamjibu Amara. Dereva hakusubiri maelezo zaidi, akawa ameondoa gari. Safari ikawa ni kwenda huko Bomba Mbili. Ndani ya gari Choji na Roja walionekanika kuwa wapole mno. Hiyo ni baada ya kugundua kwamba Madam Joy ni mwanajeshi. Nilikuwa natamani kucheka kwa jinsi walivyokuwa wamepoa sana, ila nikavunga tu. Gari lilikuwa limeenda kusimama kwenye Bomba Mbili Flowers, tukashuka wote. Kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba Madam Joy alikuwa kwenye vazi la jeshi la rangi ya maruni, ile rangi linalobeba mamlaka. Hakuhitaji kujitambulisha. Muonekano wake pekee kulisema yote. Alikuwa askari wa jeshi la magereza la nchi ya Sayadi, na si askari wa kawaida. Cheo chake kilikuwa cha juu kabisa, mkuu, amri, nguvu, adhabu. Mkuu wa jeshi la magereza, hiyo tulikuwa tumegundua kutokana na cheo chake begani. Hata hivyo, vazi lake la kijeshi bado halikuficha shepu lake kubwa. Ni kama ndo ule mshepu ulikuwa umezidi kujichora kwenye vazi la kijeshi. Nilipomtizama tena Roja na Choji, niliona kabisa wamezidi kubadilika. Walikuwa pole kuliko kawaida. Sauti zao zilikuwa zimekatika katika, macho yao hayakutulia sehemu moja. Hata hatua zao pia zilikuwa fupi fupi kama watu waliokuwa wanaogopa kukanyaga mstari usioonekana. Tulipoingia ndani ya eneo la kuuzia maua, hali ile iliwaingia hata wauzaji. Niliona jinsi walivyokuwa na nyamaza ghafla, jinsi mikono ilivyokuwa inatetemeka kidogo alipokuwa anamsogelea Madam Joy. Huyo hakuwa mteja wa kubembelezwa, alikuwa ni mtu ambaye jina lake peke yake lingeweza kufunga duka. Mimi sikuwa na wasiwasi, sikujifunza wasiwasi kwa kiwango hicho aise. Master Hong alinifunza ujasiri, hata hivyo ujasiri ulikuwa ndani yangu kabla hata kufunzwa. Nikatembea mbele kama mtu aliyekuwa amekuja kazini, si kuomba ridhaa. Macho yangu yalikuwa hapo kwenye udongo, kwenye mimea, kwenye uhai unaoweza kurudishwa. Nilijua nilichokuwa nakitaka. Nilianza kwa udongo. Niliinama, nikachukua mifuko kadhaa ya udongo, nikaipapasa, nikauonja kwa vidole, nikaangalia muundo wake, nikachagua ule udongo ambao haukuwa kawaida, udongo mchanganyiko unaoweza kuhimili mmea wa aina tofauti wenye uwezo wa kupitisha maji bila kuzuia hewa ya mizizi. Nilijua ni ghali, na kweli ulikuwa ghali. Amara alinitazama akasema kwa sauti ya tahadhari, udongo ni wa gharama sana.
Nikamgeukia taratibu. Ndio tunaotaka. Usio na gharama ndio unaofaa bustani. Ndio unaotaka, usio na gharama ndio unaofaa bustani. Madam Joy alicheka kwa sauti fupi isiyokuwa na furaha. Pesa si tatizo. Pesa sio tatizo, tatizo ni kosa. Nikatikisa kichwa. Kosa linatokana na kutokujua. Mimi najua ninachokifanya. Nilihisi Choji na Loja nyuma yangu walivyokuwa wanatetemeka kutokana na majibu yangu ya kujiamini sana. Walishusha pumzi ndefu. Hakuna aliyekuwa amesema neno. Baada ya udongo nikahamia kwenye mimea. Nilipita maua mengi, mengine yalikuwa mazuri lakini si sahihi. Mengine yalikuwa sahihi lakini ya kawaida. Nilikuwa natafuta kitu tofauti, kitu cha kuonyesha mamlaka, uzuri na uhai wa wakati mmoja. Ndipo nilipoyaona Bracelet Flowers. Nilisimama pale kwa sekunde kadhaa. Maua yale hayakuwa ya kelele, lakini yalikuwa na mvuto wa ajabu sana. Nilijua hadithi yake, nilijua thamani yake na nilikuwa najua hatari yake pia. Maua haya yakipandwa vizuri yanastawi ndani ya masaa 6 tu. Yanatoa rangi nzuri ya kuvutia mchana, na usiku yanatoa mwanga wa asili, mwanga laini wa kuvutia, wa kifahari. Muuza maua aliongeza kwa hofu, ni ya gharama sana bwana. Nikamtizama, najua. Madam Joy alikuwa amesogea karibu nami, nikahisi uwepo wake hata kabla hajasema jambo. Ukiyachagua haya, hakutakuwa na nafasi ya makosa. Makosa yatagharimu uhai wako. Nikamtazama moja kwa moja, sikutabasamu, sikuogopa. Chagua kisu sahihi, hakitakukata. Sitaki kupangiwa cha kufanya, mimi najua nafanya kitu gani. Ni vyema mkawa kimya muda ambao nafanya machaguzi yangu, au kutoa maoni kama labda maua hamjayapenda, ila sio kunitisha. Amara alikunja uso wake akanitazama kwa ukali. We dogo, kumbuka uzito wa anayesimama mbele yako. Nikamtazama Amara, naye anatakiwa kukumbuka uzito anayefanya kazi. Nikaona Madam Joy mwenyewe akiwa anatoa tabasamu la uchungu, tabasamu ambalo lilionyesha mapokezi ya kauli zangu kwa watu hao ambao walitafsiri kama dharau zile kauli zangu na majibu yangu. Hata wauzaji wa maua walikuwa wananitazama kwa mshangao. Marafiki zangu ndo kabisa sio walikuwa wanahisi nimerogwa labda. Kila tishio lililokuwa linatoka Madam Joy nilikuwa nalipokea kama upepo. Halikunivunja wala kunitetemesha. Nilijua kile walichokuwa nakiona kama hatari, mimi nilikuwa nakiona kama fursa. Nilijua bustani ile ingeongea badala yangu. Hata hivyo sikujua jinsi ya kuwa na hofu wala jinsi ya kumwogopa mtu bila sababu. Nilipoorodhesha kila kitu, udongo, mimea, idadi, mpangilio, nilihisi wenzangu wakiwa wanazidi kuwa na wasiwasi. Walikuwa wanaona kifo kinanizunguka. Mimi nilikuwa naona uhai unaanza. Amara alilipia kila kitu hadi usafiri wa kusafirisha mimea na ule udongo. Njoo kae na sisi, alisema Madam Joy. Wakina Duli walikuwa wamezidi kujawa na hofu, lakini mie hata kuwaza sikuwa nawaza hata kidogo. Tukarudi kwenye gari lile la Madam Joy, safari ya kwenda kwake ilianza. Nilikaa siti ya katikati kati ya Madam Joy na Amara. Ile nafasi ilikuwa ni kama mstari wa moto, upande mmoja wa mamlaka, upande mwingine ulikuwa ni ulinzi. Katikati yake mimi. Niliona wazi kabisa hofu iliyowashika wenzangu Duli, Roja na Choji. Hapo Duli naye alikuwa amepatwa na hofu. Walikuwa wanajua majibu yangu pale Bomba Mbili Flowers hayakumpendeza Madam Joy wala Amara, lakini mimi sikujali hata chembe. Gari lilipokuwa limeanza kusogea, ghafla nikawa nimehisi chuma baridi kali kichwani. Nilipotazama kwa macho ya pembeni, bastola ilikuwa imekaa sawa sawa kwenye kichwa changu, ikiwa mikononi mwa Amara. Hakutetemeka. Alikuwa ametulia kama mtu ambaye alikuwa anafanya jambo alilolizoea. Madam Joy akageuka akanitazama kwa macho makali kama visu. Sauti yake ilikuwa nzito, kali, isiyoomba majibu. Wewe kijana ni jeuri. Nadhani ninaposema makosa yatagharimu uhai wako bado unielewe. Mimi kuua sio jambo kubwa kwangu. Tayari umenikosea adabu na heshima. Nilitazama mbele kidogo kisha nikageuza uso wangu taratibu, halafu nikacheka. Sio kucheka kidogo, nilicheka sana, nilicheka mpaka kifua kikacheza yani. Dereva alishika usukani kwa nguvu akashangaa. Duli, Loja na Choji nao pia walibaki wakiwa wananitazama kwa macho ambayo yalikuwa yanauliza kama nimechanganyikiwa. Amara akakunja sura yake, bastola ikabaki pale pale. Madam Joy uso wake ukawa umeingia ghadhabu nzito sana, ile ghadhabu ya mtu ambaye hakuamini kile alichokuwa anakiona. Nilipoacha kucheka nikavuta pumzi ndefu, sauti yangu ikawa tulivu, nzito, yenye uzito wa mtu aliyekuwa ameamua kusimama. Kwanza kabisa sijafanya kosa. Nikamtazama Madam Joy moja kwa moja kisha nikamgeukia Amara. Macho yake yakiwa yametulia kabisa, kana kwamba ile bastola haikuwepo. Kuambia msiniingilie kwenye majukumu yangu sio kosa. Hilo ni kuweka mipaka. Kosa ni kunifanya nifanye kazi nisiyoifahamu au niseme ndio wakati akili yangu inasema hapana. Na kosa pia ni kufanya nje ya makubaliano. Gari likawa kimya, nilihisi pumzi zao.
Mimi sio mtumwa. Mtumwa ndiye anayesikia tu, anatii tu, hana sauti, hana msimamo. Mimi sio hivyo. Niliegemea kidogo kwenye siti, bado nikiwa katikati ya watu hao wawili. Bastola ilikuwa bado kichwani, lakini akili yangu ilikuwa huru kabisa. Nyinyi wanajeshi, mnapokea amri, mnapewa mstari, mnafuata. Mnaambiwa geuka, mnageuka. Mnaambiwa piga, mnapiga. Nikapiga kifuani kwangu taratibu, ishara ya kujiamini. Mimi ni mtoto wa Minazini. Mimi napokea misimamo niliyofunzwa na maisha ya mtaa. Nimelelewa na njaa, nimelelewa na kudharauliwa, nimelelewa na kupambana. Maisha yamenifundisha tofauti ya nyeupe na nyeusi, na sitaki kabisa kubadilisha rangi ili nimfurahishe mtu. Nikatikisa kichwa. Siwezi kusema ndio sehemu ya hapana. Siwezi kusema hapana sehemu ya ndio. Siwezi kufanya nyeupe ikawa nyeusi, wala nyeusi iwe nyeupe. Gari likawa kimya zaidi, hata injini ilionekanika kama ilikuwa imepunguza kelele. Nikamtazama Madam Joy kwa macho ya mtu asiyeomba uhai wake. Mimi sio mtumwa, na bado mimi sio mfanyakazi wenu vile vile. Mimi ni mtu ambaye tumekubaliana. Mimi nitawapa huduma kutengeneza bustani na nyinyi mtanilipa. Kosa litaanza endapo kama nitashindwa kutoa huduma stahiki kwenye bustani yenu. Nikamtazama Madam Joy usoni bila kupepesa macho. Wadhifa wako usikufanye uamini unaweza kuwaendesha watu kama magari yao yako ya gharama. Ndio unaweza kujiona hatari kwa sababu ya nguvu inayokuzunguka. Nikamwona Madam Joy ambavyo alikuwa ananitazama akiwa makini mno. Sijui kama alikuwa na hasira au ni vipi. Ila nilichokuwa nimetambua ni kwamba maneno yalikuwa yamemwingia. Lakini kuna watu ambao wao ndio hatari yenyewe. Lakini kuna watu ambao wao ndio hatari yenyewe. Yaani kwao hatari sio tukio, ni maisha yao ya kila siku. Sijakuja kwako kukutisha wala kukudharau. Nimekuja kufanya kazi ninayojua. Ukiitaka ifanikiwe, niache nifanye kwa njia ninayoifahamu. Na sio lazima kama mnaona sitoshi na kama hamwezi kuniacha nifanye kazi kwa uhuru, basi tushushe mimi na watu wangu hapa tuondoke. Hii sio kazi ya kwanza kwenu na haitakuwa ya mwisho. Madam Joy hakuniambia mimi neno lolote lile, ila alimpa amri Amara. Toba Stora, achana naye. Kuto kusema kitu alikuwa na maana kama kukubaliana na mimi kufanya kazi bila kuwekana mipaka. Tulifika kwenye jumba lile kubwa la gharama, tukashuka kwenye gari, tulienda kwenye sehemu zetu za kazi, nikawapa maelekezo kwanza akina Dula nini cha kufanya, na tukawa tumeanza kupiga kazi muda huo. Dakika chache Amara akawa amekuja tulipo akiwa na mdada mwingine mrembo. Kipindi nilikuwa nimemwona Madam Joy yeye akiwa kasimama pembeni ya gari lake jingine la gharama kati ya magari mengi yaliyokuwa maegesho. Chochote mtamueleza huyu hapa anaitwa Neema. Yeye ni mdogo wake na Madam. Alisema Amara akitutambulisha kwa Neema. Kisha waliondoka, au baada ya utambulisho Amara na Madam Joy wao waliingia kwenye gari na kuondoka, na Neema aliingia ndani. Oya mwanangu, kumbe ni zaidi hata jeshi mzee, aliongea Choji baada ya kuhakikisha kwamba kina Madam Joy aishaondoka. Yaani hata bastola hujaogopa. Wakati mimi tayari vikojo vilishatoka, alisema Roja. Mimi nadhani ungelia pale mbele, alisema Duli. Yaani ukoa pole neno amekosa, alisema Choji. Nikacheka kidogo kisha nikawa nimeanza kuongea kwa sauti ya kawaida lakini yenye uzito. Wanangu, kitu kimoja msisahau kamwe. Sisi hatukutoka kwenye vitabu wala kwenye ofisi zenye viyoyozi. Sisi tulitoka mtaani. Mtaani unatufundisha kitu ambacho hawa watu wa sauti na vioo hawajui kabisa, hawajawahi kujifunza. Mtaa unatufundisha kujiamini bila cheo. Unatufundisha kuzungumza bila ruhusa. Unatufundisha kusimama hata ukiwa huna mtu wa kukushika mkono. Udogo wetu, maskini wetu, hata kudharauliwa kwetu, hiyo ndio silaha yetu kubwa. Wao wanatuona wadogo, wanatuona wepesi, wanatuona kama vile tunaogopa. Hapo ndipo ambapo tunapowashinda. Wote walikuwa wameacha kwanza kazi ili kunisikiliza. Ninaposema uwe muwazi, simaanishi kwamba mkorofi au jeuri. Namna ya mtaani ni kusema ukweli, ukweli wako bila kujificha. Usipendeze kwa uongo, usinyamaze kwa hofu. Ukisema neno lisimame. Kujiamini sio kuwa na pesa, sio kuwa na bastola, sio kuwa na vyeo. Kujiamini ni kujua we ni nani, hata kama ukiwa umevaa nguo za kazi na mikono imejaa vumbi. Mimi nimeishi maisha ambayo kila siku ilikuwa ni mtihani. Nimekula njaa, nimepigwa, nimechezewa akili. Ndio maana leo siwezi kutishwa na sauti kali au silaha. Mtaa ulinifanya mgumu bila kunifanya mchafu. Choji akavuta pumzi ndefu. Ndio maana nawaambia, msione udhaifu wenu kama laana. Ukitoka chini unajua kupanda. Ukiumizwa unajua kuhimili. Ukidharauliwa unajua kujithamini mwenyewe. Nikawatazama wote watatu kwa macho ya uhakika. Mtaa umetupa makovu ndio, lakini hayo makovu ndio vyeti vyetu vya ushujaa. Msiogope, vitumieni. Ah, Fero, unajua jamani, profesa wa maisha kabisa, alisema Duli. Shauri yenu, Msikilize huyo mwehu, mkatumia ujasiri wa minazini kwa wanajeshi wa Wakande mpaka mnye. Alisema George. Tukaendelea na kazi. Kwanza tulikuwa tumechanganya udongo eneo ambalo tulipanga kuanza na Blessed Light Flowers. Kisha tukawa tumeyapanda maua yote. Zoezi ambalo lilikuwa limechukua masaa mawili tu. Tukaendelea sasa kuchanganya udongo na kupanda maua mengine. Huku yale Blessed Flowers yalikuwa yameanza kuchipua taratibu. Neema alikuwa amekuja kutuuliza tunakula nini mida ya mchana, ikiwa hata asubuhi hatukula. Tulimwambia chochote tunakula, kaomba tuchague kati ya wali au ugali, tukachagua ugali. Ila Neema, wazazi wako wamekupa jina zuri la Neema kwenye hii dunia yenye nuksi na laana, alisema Choji akiwa anamwambia Neema kwa utani. Asa ndo nakuwa naleta Neema jamani. Ewa, Neema itakamilika ukiwa na mimi, unakuwa Neema Choji. Neema alibaki kucheka tu, akina Choji kidogo akawa amerudisha ujasiri wao. Hata baada ya kula tukaendelea na kazi mpaka saa 11 jioni. Tulikuwa tumepiga kazi eneo kubwa sana. Kwenye kazi waga tunaga masiara, ni kazi kazi. Maua yalikuwa yanaonekana. Ukiachana na Blessed Flowers ambayo yalikuwa yanastawi kwa masaa 6, bado maua mengine tulipanda na madogo na madogo yake bila kuyakata mizizi wala kuyatoa kwenye udongo wake. Hivyo sehemu ambazo tulikuwa tumeshapanda maua yalikuwa yanaonekana na kupendeza sana. Saa 12, muda ambao mimi na wenzangu tushaoga na kufunga kazi kwa siku hiyo, tukiwa tushapendeza, tuko nje ya nguo za kazi, Madam Joy na Amara wakarudi. Baada ya kushuka kwenye gari, Madam Joy alisogea kwenye maeneo ambayo tayari tulikuwa tumepanda maua. Madam Joy na Amara walipita pita kwenye maeneo hayo wakitazama kwa zaidi ya dakika 20. Kisha hakusema kitu, akawa ameingia ndani. Na baada ya dakika kadhaa Amara akawa amekuja tulipokuwa tumekaa hapo hapo kwenye eneo la bustani. Amara aliniita akiwa serious sana. Msikilizaji, Madam ana jambo gani nami? Tutapata kujua msikilizaji. Cha kufanya tuishie hapa katika sehemu ya 7, tuwe pamoja katika sehemu ya 8 kujua nini hasa kilijili katika simulizi yetu tamu ya Yatima Tajiri. Imeandikwa na S. Hussein Vumbi na simulia director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kutradada. Hii ni zaidi ya shule msikilizaji, shule ya mtaa, na tuko na mtaalamu wetu Fera ambaye anatuambia kwamba makovu ile ni vyeti yaliyotupa ujasiri na heshima ya kimtamtaa, hivyo tunatakiwa kuvitumia kuweza kuishi katika mazingira yote yale. Anayetoka chini anajua kupanda msikilizaji. Aliye juu akishuka chini ni ngumu sana kupanda aliyetokea juu, lakini anatoka chini kwenda juu yeye anajua jinsi ya kupanda. Msikilizaji, usikate tamaa katika mapambano. Tuishie hapo katika sehemu ya 7, tu pamoja katika sehemu ya 8. Mpaka wakati ujao, bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8, simulizi ya Yatima Tajiri. Tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko nyumbani kwa Madam Joy. Madam Joy baada ya kushuka kwenye gari alisogea kwenye maeneo ambayo tulikuwa tumeshapanda maua. Madam Joy na Amara walikuwa wamepita pita kwenye maeneo ya wakitazama kwa zaidi ya dakika 20. Kisha hawakusema kitu, akaingia ndani. Ile baada ya dakika kadhaa Amara akawa amekuja tulipokuwa tumekaa hapo hapo kwenye eneo la bustani. Fera, unaitwa na Madam. Amara alitakiwa serious. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja basi katika sehemu hii hapa ya 8 kujua nini kiliendelea. Simulizi imeandikwa na S. Hussein Vumbi, lakini ipo katika usimuliaji makini wa Director Oni, lakini mambo haya yote yamefanywa na Simulizi Mix kuhakikisha kwamba unakuwa unaipata simulizi yetu kwa njia ya sauti. YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaweza kuipata simulizi WhatsApp na simulizi nyingine nyingi mpya nzuri ambazo hata YouTube hazijatoka bado. Ni kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Njoo pale uliza, utakuta masimulizi mazuri kabisa yapo huko mapya, hata YouTube hajapatikana bado. Anasema jamaa kutusimulia na anasema kwamba wenzangu walibaki wananitazama kwa macho ya mashaka kipindi mimi nikiwa naongozana na Amara kuingia ndani. Amara alikuwa kabadili mavazi, mwanzo alikuwa na suti nyeusi ila kwa sasa alikuwa ipo kwenye kigauni kifupi chepesi hivi. Kipindi nipo nyuma yake nilikuwa nimeona uumbaji bora wa Mungu alompendelea Amara. Basi bwana, kwa mara ya kwanza nilikuwa nimezama ndani ya nyumba hiyo, ilikuwa ya gharama sana ila haikutofautiana sana ile ya mzee Karimu. Pale sebuleni nilikuwa nimemwona Neema, wadada wengine wawili ambao niliwasalimia na kuendelea kumfuata Amara ambaye aliniongoza kwenda juu gorofani kwa kupanda ngazi. Amara alienda kusimama kwenye mlango wa chumba kimoja hivyo aligonga, akaruhusiwa kuingia ndani. Alifungua mlango na kunitaka na mimi nimfuate. Ingia Fera, aliniambia baada ya kuona kama vile nimezubaa pale mlangoni. Nilizama kwenye chumba hicho ambacho kilikuwa na harufu nzuri ya manukato.
Mbele yangu nikamwona Madam Joy akiwa kwenye gauni fulani hivi fupi jepesi kama la kulalia hivi. Gauni ambalo liliteseka kwa mshepu wake. Hata mapaja yake pia alikuwa anaonekana kwa asilimia kubwa, sababu ni shepu lilokuwa limefanya gauni hilo kuwa juu juu. Alikuwa amesimama kwenye dirisha kubwa, anatazama upande wa nje akitathmini mandhari ya mtaa wake na jiji la Saya. Amefika bosi. Sawa, nenda tuache. Amara aligeuka akanitazama usoni kwa macho yenye kiulizo hivi au shauku, lakini akaondoka zake na kuniacha mimi ndani. Nilisimama nyuma yake hatua kama 30 hivi kutoka pale alipokuwa. Sikumuona uso wake, lakini nilikuwa nimeuhisi. Alikuwa amesimama kando ya lile dirisha kubwa la chumba chake cha ghorofa, macho yake yakiwa yako nje, yakitazama bustani yake ya Blessed Lights Flowers. Maua yale yalikuwa yanawaka usiku kama nyota zilikuwa zimechoshwa na mbingu zikashuka ardhini. Ukimya ulikuwa mzito, sio ule wa kutokuwepo kwa sauti, bali ule wa mawazo yanayopigana ndani ya kichwa cha mtu. Kisha sauti yake ikaja, tulivu lakini yenye uzito wa amri. Fera, unajua nini kuhusu maua na maisha? Aliniuliza bila kunitazama. Alibaki kutizama nje kana kwamba jibu langu halikuhitaji macho yangu, bali ukweli wangu. Nilivuta pumzi ndefu, nikajua hilo halikuwa swali la kawaida, lilikuwa ni jaribio au labda kilio kilicho kimevaa vazi la swali. Lakini hayo sasa ndo mambo yangu mimi. Yaani mimi hata shule mtihani kwangu ulikuwa ni kama vile ni mchezo ninaopenda. Nilianza kuzungumza taratibu kwa sauti ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeshangaa ilitokea wapi. Nachojua kuhusu maua, Madam Joy, ni kwamba hayachagui kuzaliwa yalipo. Mbegu hudondoka pale inapokuwa imepelekwa na upepo, mvua au mkono wa mtu kama sisi. Ninyamaza kidogo, nikatazama mgongo wake uliosimama wima, macho yalikuwa yanatazama makalio yake makubwa kana kwamba yale makalio ndio yalikuwa yameandikwa maneno niliyokuwa nayazungumza. Nimejifunza kwamba kuna maua yanamea kando kando ya barabara, yanakanyagwa, yanapigwa vumbi, yanapigwa mateke na wapitao. Lakini baada ya kuchanua, sio kwa sababu maisha yalikuwa mepesi, bali kwa sababu kuishi lilikuwa ni chaguo lao la mwisho. Nilihisi sauti yangu ikiwa imeanza kubeba uzito wa kumbukumbu. Mimi ni yatima, Madam Joy. Maisha yangu yalianza kama mbegu iliyodondoka kwenye udongo mkavu. Hakukuwa na kivuli cha mti wala mkono wa kunilinda dhidi ya jua kali. Nikajifunza mapema kwamba kama utachanua mwenyewe hakuna atakayekulilia. Sikujua hata sababu ambayo ilikuwa imesababisha mimi nimueleze Madam Joy kwamba mimi ni yatima. Maua ya yatima hayachanui kwenye harufu tamu kwanza. Huota miiba, miiba ya kujilinda, miiba ya kusema usikaribia, lakini ndani ya miiba hiyo bado kuna uzuri unaosubiri kuonekana. Niligeuza macho yangu kwenda nje, nikaona yale Blessed Light Flowers yakimetameta gizani. Maua yako haya, Madam Joy, ni aina adimu, yanang'aa usiku si mchana. Hilo linaniambia kitu kimoja, kwamba uzuri wake ulizaliwa gizani, lakini pia yanahitaji ukimya ili yaonekane. Alisogea kidogo karibu na dirisha, kana kwamba maneno yangu yalikuwa yamemgusa sehemu ambayo alikuwa anaikwepa. Nikavuta pumzi nyingine, nikawa nimeendelea safari kwa sauti iliyokuwa imejaa hisia zaidi. Lakini kuna maua, Madam Joy, yanayolazimika kuwa magumu muda wote. Sio kwa sababu yanataka, hapana, bali kwa sababu yalijaliwa wakati yalipokuwa ni machipukizi. Yanakuwa yakiamini kwamba ukali ni uhai na tabasamu ni udhaifu. Nadhani wewe ni ua la aina hiyo. Alibaki kimya, sikujua kama nilikuwa nimevuka mpaka, lakini sikuweza kurudi nyuma. Una nguvu na mamlaka, una ukali unaotisha. Lakini ua linalokuwa bila kupumzika, bila kunywesha furaha, huanza ukauka ndani kwa ndani, hata kama nje inaonekana imara. Nilisha sauti yangu nikaweka karibu na unongonezi. Na nahisi kuna jeraha moyoni mwako, Madam Joy. Jeraha ambalo halikutibiwa, bali lilikuwa limefunikwa kwa nidhamu, ukali na udhibiti. Unaishi kama ua linalolinda bustani nzima, lakini limesahau nani ambaye analinywesha. Nilinyamaza. Ukimya ule ulikuwa mrefu, mzito kuliko mwanzo. Ghafla nilisikia hatua za haraka kabla sijafahamu kilichokuwa kinaendelea. Aligeuka akakatiza ule umbali kwa kasi sio lingana na ukali wake wa kawaida. Alinikimbilia. Mikono yake ilinifunga kwa nguvu kana kwamba alikuwa anaogopa kuachia. Nilihisi pumzi zake zikitembea kifuani mwangu. Hakusema neno, hakulia kwa sauti, lakini nilihisi kila kilio chake ndani ya ile kumbatio. Kwa mara ya kwanza Madam Joy hakuwa ua lenye miiba.
Alikuwa binadamu aliyekuwa amechoka kuwa imara. Umezungumza kama vile upo ndani ya moyo wangu Fera. Sidhani kama wewe ni mtoto Fera, alisema Madam Joy kwa sauti yenye hisia na kilio. Alizidi kunikumbatia vizuri kana kwamba akiniachia nitakimbia mbio nyingi. Kwenye maisha yangu nilikuwa nahitaji mwanaume kama wewe. Jasiri hata mbele ya bastora. Anajua hisia za mtu za ndani, anajali. Najua kuhusu maisha kiundani, ambaye anayejua kuhusu maisha kiundani, ambaye analeta magumu lakini anayacheza kama mpira. Alikaa kimya, bado sikutia neno, niliona kama mauzauza tu. Mwanaume naye mtaka ni wewe Fera. Kiukweli pale sikujua kabisa yani imekuwaje kuwaje yani. Ila kigauni kile cha Madam Joy ambacho kilizuiliwa kwa mikanda tu, kilichofungwa tumboni, kilikuwa kipo chini. Mkono wake Madam Joy ulikuwa uko ndani ya boxer yangu huku tukiwa tunanyoana ndimi. Mikono yangu ilikuwa na kazi ya kuchezea maziwa na makalio kwa zamu. Hapo nako sikumbuki ilikuwaje, ila baada ya kama dakika 17 hivi nikajikuta niko nyuma ya Madam Joy. Madam Joy alikuwa amekaa mtindo wa mbwa, zigo lake ni kiboko. Sikuwa na la kupoteza, nililengesha tango nikiwa nimesimama chini, ila niliweza kumfikia vizuri kabisa, maana kitanda kilikuwa kirefu. Nilichokiwaza muda ule ilikuwa ni kumuonyesha Madam Joy kwamba yeye ni mwanamke kama wanawake wengine tu. Kwa mwanajeshi sio swala la kujisahau kama yeye ni mwanamke. Kazi ambayo ilikuwa kumpigisha yote Madam Joy. Nilipiga tango huku ule mzigo ukiwa unazidi kunirusha akili. Nilipiga kana kwamba Madam Joy alikula nauli zangu mara 200 bila kuja. Basi bwana mmoja alikuwa analia kwa mahaba akilalamika, ila ule mzigo wake ambao ulikuwa unasababisha sauti ya pa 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 ulinidatisha sana ise. Nilipiga kama nimepagawa. Madam Joy alilia kama mtoto, ila kilio cha mahaba. Aliniita mume sijui kutokea wapi. Madam Joy alivunja dafu zaidi ya mara 5 kwenye mtindo huo mpaka alipokuwa ameamua kujichomoa na kubadilisha mtindo. Akalala kifo cha mende. Nako sikupoa, nilikiwasha. Baadaye kidogo miguu yake yote nikawa nimeipachika begani na shughuli ikawa ni kupiga show mpaka madam alikuwa ameanza kuomba msamaha. Nisamehe kwa kukudharau na kukutisha mume wangu. Bado nikaendelea kupiga hadi muda ambao Madam Joy alipokuwa amepata nafasi ya kuchomoa. Alichomoa na kutoka pale kitandani akiwa na hema juu juu. Alienda kuegemea ukuta akiwa ameniachia mgongo. Nia yake ilikuwa nisimuone mbele ili asiendelee na show, ila ilikuwa ni kazi bure. Nilimfikia hapo hapo ukutani nikamkumbatia kwa nyuma huku nikiwa naanza kuchezea shingo yake kwa utundu. Miguno mizito ya mahaba ikawa imeanza tena. Kazi ilianza tena upya kwa dakika zaidi ya 40 mpaka madam akajikuta akakaa chini akiwa analalamika miguu haina nguvu. Fera, miguu haina nguvu, utaniua eti. Alikuwa kalala kifudifudi kabisa kwenye ardhi, ila bado nilikuwa niko juu yake napiga show. Ule mtikisiko wa kalio laini ndio ulikuwa unamponza jamaa. Lakini dakika 10 baadaye nikapiga mshindo. Fera, kwani wewe kwako kutia ni vita au? Wanajeshi mnawaza vita tu yani. Tumeanza saa 2 mpaka sasa hivi ni saa 5 kasoro eti. Twende tukaoge. Nikamwambia Madam Joy. Hakupinga. Nilinyanyuka na kwenda naye bafuni. Sijui kama alikuwa ni mgeni wa mambo au hakuyapata kwa kitambo. Hata kuoga kule kulimpa raha kiasi cha kujikuta akiwa ananipa tena mle bafuni. Fera, mwanamke wako anafaidi sana. Sio kama nilikuwa nikimpenda madam, hapana. Ila alivyo anashawishi. Lengo langu kuu ilikuwa ni kumfanya ajijue yeye ni mwanamke kama wengine tu, asijipe udume. Kwa mwanamke pia ni fahari. Tukatoka bafuni nikawa nimeanza kumfuta maji huku nikimchezea chezea makalio yake mara kwa mara kwa kuyapiga makofi mepesi. Madam Joy alikuwa amebaki kucheka cheka tu. Hakuwa tena yule madamu ambaye alikuwa mkali sana. Madam akatoa pesa nyingi kiasi kwenye kabati na kunipa mkononi. Zilikuwa dui, yani pesa zenye thamani kubwa na ni nyingi mno kwa pesa ya kazi ya siku moja. Mbona hizi ni nyingi sana madam? Ilibidi kwanza nimuulize nisikie atajibu nini. Zako hizo, wewe ndio bosi wa wenzako, sio nyingi. Halafu sitaki uniite madam. Sawa. Fera, najua una mwanamke wako au wanawake zako, lakini mimi nimevutiwa na wewe. Hatuwezi kuwa na uhusiano wa serious, lakini please naomba unanipa kila nikihitaji. Alisema Madam Joy, nikatabasamu. Sawa, ila acha niende kwanza home, tutaongea. Nilikuwa namtazama tu Madam Joy ambaye alikuwa ni mtu mzima, ila sura yake ni kama mtoto. Na mwili wake ulikuwa unashawishi kurudia tena kila baada ya dakika 5. Lakini hakumzidi Ainet. Sikuishia tu hapo, nikamkamata Madam Joy kichwa chake na kupiga busu zito la dakika 3.
Hata nilipokuwa natoka nilimwacha akiwa ameganda tu anatabasamu Madam Joy. Nikatoka sebuleni niliwakuta Duli, Roja na Choji wakiwa wanaangalia movie kwa sauti kubwa huku wakiwa wanakula popcorn. Walikuwa wanazungumza na kucheka na Amara na Neema na wale wengine wawili. Nyie bado akishua tu. Sio kule Minazini unakuta demo ana namba za kila mganga kama vile anadeti na jini. Nilikutia story ya Choji iko hapo, sikujua alikuwa ameanzia wapi, ila story yake hiyo ilikuwa imezua kicheko kimoja kizito sana. Nilishuka hadi hapo sebleni, macho ya kila mmoja akawa ananitazama mimi kana kwamba ni mtu ambaye walikuwa wanamsubiria kwa hamu sana. Sikujali sana, mida ilikuwa inaelekea saa 5 usiku, nikawashtua ndugu zangu kwamba tuondoke. Tuliondoka, ila pale ndani nilikuwa nimeacha macho wale wadada wakinitazama kwa macho ambayo sikujua ni ya shauku, mishangao au ni nini. Sikujua pia ni kwa nini walikuwa wananitazama kama vile. Tukiwa tunatembea tukawa tumefuata geti, nikasikia sauti ya Amara ambayo ilitufanya tusimame. Nye madam kasema niwapeleke na gari. Oh kweli bwana, nilitaka nishangae unatoka kwenye jumba la bei ghali bila gari. Choji alikuwa amedakia kwa bashasha. Amara alicheka tu. Kwa hiyo tukaingia kwenye gari, mimi nikawa nimekaa mbele na dereva Amara ambaye alikuwa kwenye vazi lake la gauni fupi. Macho naye akawa yana kazi ya kutua kwenye mapaja yake mara kwa mara. Kuna dereva, kwa nini unatupeleka wewe? Nilimuuliza Amara ikiwa ni sehemu ya kupotezea mwili wake ambao nilikuwa nautazama kila muda. Yule dereva jukumu lake ni kumuendesha madam tu, alijibu Amara kipindi akiwa anatoa gari nje ya gate. Lakini wewe ni mwanajeshi? Roja alimuuliza Amara. Yes, mimi ni mwanajeshi. Yule dereva pia ni mwanajeshi. Ila mimi jukumu langu ni kuwa na join namba 2. Namsaidia kila kitu ambacho anahitaji nimsaidie. Ah, kwa hiyo hapo una bastora? Choji alimuuliza Amara. Amara hakujibu zaidi ya kucheka tu. Enyewe mna vituko alafu wacheshi sana, nimewapenda eti, alisema Amara. Hata sisi mdomo koma, kumbe ni mwanajeshi. Roja sijui alikuwa anataka kusema nini ila alishia kujishtukia tu. Elopoka tu. Kuna mdada mmoja ni askari wa zimamoto ila mume wake alikufa kwa kuugulia ndani ya nyumba yao, alisema Choji. Amara alicheka sana hadi akashika mbavu zake. Ukikaa na Choji alafu usicheke basi wewe unaweza kuwa umeuza bandama. Saa 5:32 tulikuwa tuko Minazini nje ya nyumba yangu. Kesho nije kuwafuata saa ngapi? Amara kauliza. Oh, mwanajeshi, si mna mida yenu ambayo ni amri? Aliuliza Roja. Hapana, madam kasema niwaulize muda ambao nyie mtakuwa free. Njoo saa 2. Nilimjibu Amara. Sawa. Wakati alikuwa ameshuka, ila Amara alikuwa ananitazama usoni kama vile kuna jambo alikuwa anataka kuniambia. Vipi, mbona kama una jambo unataka kusema? Fera, wewe una balaa, alisema Amara akionekanika anakijaibu kwa mbali hivi. Sikumuelewa bado. Balaa ya nini? Acha tutaona kesho, alisema Amara akionekanika hawezi kunyoka na maneno yake. Sikutaka hata kumuuliza zaidi. Kwa kesho Mungu akijalia. Nikashuka, Amara naye akawa ameondoa gari na kuondoka. Duli alikuwa amedakia kwa furaha iliyokuwa imezidi hata ya mtu aliyekuwa ameshinda bahati nasibu baada tu ya Amara kuondoka. Oya, hongera kaka, alisema kwa anapiga makofi mawili matatu hivi. Wewe sasa sio wa kawaida tena. Kupendwa na Madam Joy? Yaani mkuu wa magereza. Hapo umepanda hadhi. Yaani ndugu yangu, yaani kutoka mtaa wa vumbi hadi ofisi yenye kiyoyozi. Oya, oya jamaa noma ise. Umelinyosha lile mama linatoa mineno ya ajabu ajabu na sauti kama linachinjwa. Nikabaki na shangaa, na maana ile nyumba ya kisasa inatoa sauti kutoka chumbani, yaani chumba cha gorofa mpaka sebuleni. Aduli, nyamaza bana. Hili sio jambo la kushangilia. Fela akafanya usaliti mkubwa sana. Kwanza kwa Aineti, pili kwa Farida. Yaani Fala huyu anakula kula tu, yani anaweza kula hata vibudu mbwa huyu. Alisema Choji. Ah, babake. Ndio, usaliti mtupu yani. Unakumbuka ulivyosema mwenyewe Fela? Farida alikupa maji jangwani. Yale maji ndio yalikupa nguvu ya safari. Ukamkuta Aineti naye kama amekupandisha kwenye ngamia, akakupa maji zaidi na chakula. Huyo Farida na Aineti ni historia yako ya kuokoka. Ukasema maneno kibao, konyo konyo konyo, pumbavu wewe. Roja alikazia hapo. Walinipania Roja na Choji kwamba hawakupendezwa na lile tukio. Nilijaribu kujitetea lakini Choji ni mgumu sana kumuelewesha aise. Ni kiumbe mbishi hatari. Alafu bila aibu kabisa unavua kiupi ya Madam Joy. Mama yako akikuvulia nguo ni laana eti. Huyo Madam Joy kwa umri wake si ni mama kabisa yule. Sasa wewe tayari una laana Fera. Choji kama endelea kunipa nondo. Ukuta jicho lenyewe kama la ng'ombe aise. Lima lote lile, alisema Roja. Hebu wanangu nisikilizeni. Hakuna, mwambie shangazi yako akusikilize mbwa wewe, alifoka Roja. Lakini nikajikuta nikiwa nacheka maana hao wote wenyewe ambao wako serious nikiwafikiria naona ni vituko tu. Duli akacheka kwa sauti karibu avunjike mbavu. Laana gani hiyo? Mama wa mtu mzima sio mamako.
We naye Firauni tu wewe, alisema Choji. Roja hakukubaliana hata kidogo aisee. Alinyanyua kidole chake kama mwalimu darasani. Fela, wewe ni hatari. Kufanya ngono na mkuu wa magereza. Kesho ukimkosea kidogo tu anakutupa jela ya kike. Huko utapewa kazi maalum ya kuwalizia wanawake wote. Kwa kuwa unajifanya unajua sana. Kutiatia tu watie wote wafungwa wa kike huko. Ewa, ndio nataka jela ya kike aisee. Ni wauweke wafungwa wote. Nikamjibu Roja kwa furaha sana. We na akili una. Sasa jela ya kike si atafurahia huyo ng'ombe? Alisema Choji. Hata akienda jela ya kike, Fela ataishi tu. Kwanza nimesema ataoa hata wake wanne. Huyo Madam Joy ni bonus tu. Alafu nani akataa hadhi? Mkuu wa gereza sio mtu mdogo. Ungekuwa ungekataa hiyo bahati. Choji akamkodolea macho Duli. Wewe furaha yako ni shida yetu. Mapenzi sio ngazi ya cheo. Heshima iko wapi? Heshima gani bwana, wewe mwenyewe una heshima? Toka hapa. Duli ana shida moja ise. Yeye ni mwenye hekima kuliko wote, ila yeye huaga anafurahia tu kuniona mimi na wanawake hata wakiwa 100 yani. Afala tu wewe. Mimi ngoja nikalale, hata nguvu ya kwenda geto kwangu nimeikosa kabisa, nitalala hapa hapa. Alisema Choji huko akiwa anaongoza kwenda kwenye migomba. Huko ndiko naenda kulala au? Nilimuuliza Choji. Ah, umeona unanivuruga. Alijibu Choji huko akibadili mwelekeo na kwenda ndani. Lo, alisema sina hamu ya kula wala kufanya chochote kile kwa sababu ya ujinga wako mbwa wewe. Alisema Choji huko akiwa anabamiza mlango kwa nguvu. Oya, utatuvunjia mlango wewe, alisema Duli. Tulibaki kucheka tu. Japo tulicheka, ila nilikuwa nimegundua kwamba wale ndugu zangu walikuwa wananipenda sana. Na walikuwa na hoja zao za msingi sana. Siku hiyo ilibidi wote walale pale pale ili kesho tuamke mapema. Hata hivyo oga anavyojisikia tu, kuna muda analala pale kwangu na kuna muda anaenda kulala makwao. Alipokuwa tumeingia ndani tukamkuta Choji akiwa anafakamia matonge ya wali wenye maini na njegele. Tulibaki kucheka kweli kweli kwa sababu alisema kwamba yeye hajisikii kufanya jambo lolote, hata kula hana hamu. Basi tukala zetu pale chakula kitamu kilichopikwa na Farida, huku utani ukiendelea kwa wingi sana. Kwa hiyo maji ambayo Farida anakupikia ndio yale aliyokupa jangwani au? Aliuliza Choji. Kula ulale ng'ombe wewe, nikamjibu. Mke wetu anapika chakula kitamu kama hichi, halafu jitu kabla ya kula chakula linakula limama ambalo juchi lake ni kama sufuria yenyewe ya kupikia. Roja kaendelea kulalamika tuna kumsimanga. Yaani mpaka tunalala ulikuwa ni mwendo wa masimango tu. Asubuhi tukaamka kwanza kwa tumepiga kazi za pale nyumbani, kisha tukawa tumejiandaa ili akija tu mara tuweze kuondoka zetu. Tukiwa tupo chini ya mti tumekaa pale kwenye gogo, mara ghafla walifika Ridhiwani na Aisha asubuhi hiyo ya saa 1. Nimekuja kuchukua vitu vyake mke wangu, simu, nguo na kila kitu, alisema Ridhiwani akiwa anaonekana ni mwenye hasira sana. Hata Aisha alikuwa na ule uso wa ukomoaji. Sio alikuwa na akili gani watu wale? Oh, we ile simu au kalkuleta au? Choji alikuwa amedakia. Wewe mbona unapenda kushoboka wewe? Alisema Rizi kwa hasira. Wewe ndio unashoboka. Huyo shogako alitoa nguo na simu baada ya kupigwa dudu, alafu wewe umekuja kuvifuata. Maanake ni shobo za wivu wa kuona kafaidi dudu, alidakia naye Roja. Muda huo huo pia ilikuwa imefika gari ambalo tulitambua ndani yake yupo Amara, maana tulimuona kupitia kioo cha mbele. Gari likasimama, Amara kama ameshuka kasalimia watu wote, tuliitikia, ila Aisha na Ridhiwani wakabaki kubutua tu macho kama vile wameona mahali ambapo ni mwisho wa dunia. Vipi mpo tayari tuondoke? Alisema Amara. Haya, nendeni, mimi nakuja. Maana alikuwa ametambua Ridhi hana cha kunifanya. Kwani una kazi saa hizi? Amara niuliza. Anamalizana na wageni wangu kwanza hapa. Utakuja na usafiri gani? Amara niuliza. Boda boda tu. Sawa basi usichelewe, alisema Amara. Amara kaonekanika kama vile ni mtu ambaye tumezoeana sana, kumbe ndio kwanza tumeonana jana tu. Wenye ng'ombe, msimcheleweshe huyo. Roja alisema kipindi gari lilikuwa linaondoka naye akiwa ametoa kichwa kwenye dirisha. Ng'ombe babako mzazi, alijibu Ridhiwani. Kazi yao kulelewa, tumekuja kuchukua vitu vyangu, alisema Aisha kaenda kwa jicho la kufuga kisasi. Kwa hiyo nani ambaye anataka vitu? Kwa nani anataka vitu? Ni huyu bwana kafuata vitu vya mke wake au mke akaja kuchukua vitu vyake? Nikauliza huku nikiwa natazama kwa kejeli. Vyote sawa, alijibu Aisha kana bidua midomo yake. Nimefuata vitu vya mke wangu, alijibu Ridhi. Una hakika alinipa vitu? Kwa hiyo ni chizi mpaka nilete hapa. Sasa kwa nini alinipa na kwa nini amekuja na wewe wakati muda wa kunipa hakunipa na wewe? Acha maswali ya kifala wewe. Hebu kuwa na heshima wewe. Hapa mmekuja kwangu mimi ndiye mtawala. Kama vipi ondokeni kama mnajiona hamwezi kujibu maswali. Nikawaambia baada ya kuona wanaleta jeuri. Muda ule nao nikawa nimeona pikipiki la matairi matatu lilikuwa linakuja hapo nyumbani. Guta. Farida alikuwa amekaa pembeni ya dereva na nyuma ya guta lile kulikuwa kuna masofa mawili, moja kubwa na jingine dogo.
Hawa wageni vipi tena? Farida alikuwa ameuliza mara baada ya kushuka tu kwenye guta lile. Wanataka vitu vyao. Vile uliweka kwenye fuko lile chini ya uvungu? Ndio. Ngoja nikawatolea au umepanga usiwape? Wape tu. Nilicheka kidogo maana Farida alikuwa wa moto sana, hakutaka hata kucheka na watu. Farida alikuwa anafahamu vilipo vitu vya Aisha, kwa maana vyote niviweka sehemu moja, sikutaka hata kutumia wala kuchanganya na vingine. Farida akatoka na mfuko mkubwa kiasi ambao ulikuwa na hivyo vitu. Alimwendea Aisha na kumkabidhi. Aisha alikuwa ameanza kutazama, cha kwanza ilikuwa ni simu na alikuta kwa bahati nilirudisha kwenye boksi lake kabisa, ilikuwa bado mpya ile simu, sikuitumia hata wiki. Kwa hiyo Farida, umeamua kuua urafiki kwa sasa kwa sababu ya huyu chokola malaya ambaye analelewa na mademu wenye magari. Shoga yangu, tukianza kuyazungumza itakuwa ni balaa hapa. Wewe pia una yako, tena yako ni mabaya zaidi. Sijaua urafiki, ndio maana nimefika hapa nikaamua kukupa vitu vyako udugu. Mimi na wewe ni marafiki, hatuwezi kuua urafiki kwa sababu ya mwanaume. Ndio maana hata nilivyokuwa nimekuelezea sifa za mwanaume wa ndoto zangu huyu Fera huyu, halafu wewe ukawa umepita naye baada ya kuvutiwa na zile sifa nilizokuwa nimezitoa mimi. Bado tuliendelea kuwa marafiki tu mbona? Farida alimjibu Aisha kirafiki mno yani. Yale maneno yalikuwa na uzito lakini hayakuzua hata ugomvi kutokana na sauti aliyokuwa anaitumia. Ilikuwa ya busara na urafiki mkubwa mno. Nilikuwa napenda mtu aina ya Farida aisee. Mtu ambaye anapozesha fujo kwa jinsi anavyoweza kukabili pressure ya taharuki. Nenda udugu wangu, tutaonana kwa muda mwingine tena tutazungumza. Kwa leo wewe nenda tu. Aisha ni kama hakuwa na la kuzungumza kwa watu tuliokuwepo hapo. Farida alikuwa anamjua zaidi Aisha kuliko mimi au Ridhiwani. Dogo, unaliingia magari ya watu nitakuonyesha nguvu ya magari, alisema Ridhiwani huko akiwa anaondoka na demu wake. Hapo nilikuwa nimeweza kutambua kwamba hali ya Ridhiwani kukutana na magari kipindi ambacho yeye waga anapanga kuja kunikomesha. Hali hiyo ilikuwa inamtesa sana na nilitambua hilo. Alikuwa na bahati mbaya tu. Yaani siku ile alipokuwa amepanga kunitambia pale kijiweni ndio siku ambayo Haina alikuwa amenifuata akiwa na gari lake, na siku hiyo pia wao wanafika tu na Amara naye alikuwa anafika na gari. Ni kama Mungu alikuwa anatangulia mambo yake Ridhi. Kitu pekee kilichobaki nacho kwa cha Aisha ilikuwa ni simu kadi, yaani laini ya simu ambayo yeye hakuizungumzia. Haya, tushushe hayo masofa sasa, alisema Farida, na kufanya sasa akili yangu irudi kwanza pale kwenye yale masofa. Imekuwaje hapo pale nyumbani bila ile? Haya masofa ya nani? Ferasha bwana dereva watu na akaendelea na kazi zake zingine. Ikabidi nishushe kwanza yale masofa na kuyaingiza ndani. Farida aliniambia nitoe lile la ndani lije nje. Farida, hii sofa ni ya urithi, eti siwezi kututupa. Nikamwambia Farida, Fera, unajua nitakupiga makofi ya shingo nikuumize. He, kisa nini sasa? Toa sofa nje nalo huko yule dereva likabadilishwa vitambaa na kuwekwa magodoro mengine hapo liwe zuri. Aya, hapo sawa. Nilisaidia tena dereva kama amepakia sofa kwenye guta kisha kama amenunua ile guta. Farida alikuwa amepanga vizuri yale masofa mawili, moja la watu wawili, moja la mtu mmoja. Uzuri chumba changu kilikuwa kikubwa sana. Baada ya masofa mapya kulizidi kupendeza chumba changu kile isee. Nilikaa kwenye sofa jipya kubwa, ila nilikuwa nahitaji maelezo ya lile sofa. Farida alikuja akanijipakatisha kwenye mapaja yangu na kwa mahaba. Hebu niambie Farida, yametoka wapi ya masofa? Nilimuuliza huku nikiwa namtazama usoni, mikono ikiwa kwenye mikono yake. Alicheka kidogo Farida. Yametoka kwa fundi wa masofa. Niliwapa pesa kidogo kidogo hadi imetimia na masofa haya mawili hapo. Na nimewapa nusu kidogo ya kutengeneza lile jingine. Niliwapa maelezo na nilikuwa nimewapa picha, kwa hiyo wanajua nini cha kufanya. Nikabaki namtazama tu kwanza Farida, nikashindwa hata kuelewa ananijali kiasi gani Farida. Niliona upendo ndani yake. Pesa umepata wapi? Pesa ni zile unazonipa wewe mara kwa mara kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Ndizo ambazo nazitumia kwenye manunuzi hayo. Sasa pesa ya matumizi unaingiza kwenye matumizi ya sofa. Halafu mbona na matumizi yako binafsi yanaenda tu? Fera, sasa mimi CDF 5 nanunua nini jamani? Pesa ni nyingi sana. Nafanya matumizi na inabaki. Unaponipa tena, unakuta umeongeza tu pesa zaidi. Kupitia hizo pesa unazonipa bado kidogo napata mtaji wa biashara. Nikifanya biashara, nataka nikupe pesa urekebishe hii nyumba iwe ya kisasa. Nataka kuongeza vyumba kama kipindi kile alivyokuwa hai bibi yako. Farida. Nikajikuta nikiwa namuita tu kwa jina lake. Matendo ya Farida ni matendo ya mtu ambaye anakupenda bila sababu na anakujali bila kiwango cha mwisho. Kwa nini nafanya yote hayo? Ulianza kwenye kunipa chakula bila kusema kwamba ni wewe ndiye ambaye ni mtoaji wa kile chakula. Tulikuwa tunakutana, tulikuwa tunazungumza, lakini hukuwahi kabisa kusema kwa kipindi kirefu sana. Farida akatabasamu kidogo, akanitazama machoni kwa muda mrefu kama anatafuta maneno sahihi moyoni. Akasema, Fera, kipimo cha kupenda ni kupenda bila kipimo.
Mimi sipimi kujali kwangu kwa kuchoka wala kwa kuuliza nitarudishiwa nini. Nikikujali nafanya hivyo kwa sababu moyo wangu unataka hivyo. Nikamtazama usoni kwa mshangao wa upendo, nikamuuliza tena kwa sauti ya chini zaidi, lakini maisha yangu ni magumu, mimi sina mengi ya kukupa. Labda kunipa roho. Halafu ulikuwa na maisha sio sasa. Sasa vyakula kwenye friji, matunda kwenye friji, vinywaji kwenye friji, unavaa vizuri, pesa ya matumizi unatoa kwa mwanamke wako. USD 5,000 unayonipa ni pesa ambayo mtu anayenyeka kwa miezi kuitafuta. Farida kama amecheka kicheko kifupi cha upole kisha kaendelea. Hata unanijali sana, ndio maana nakujali zaidi. Maisha yako ni sehemu ya ndoto zangu Fera. Sikuota nitapendana na mtu mwenye kila kitu. Niliota nitapendana na mtu ambaye moyo wake ni wa kweli. Nikashusha pumzi ndefu, huo moyo wa kweli sasa. Na ukichoka je? Nikauliza. Nikichoka nitapumzika, lakini sitaacha kujali. Upendo sio kazi ya kuchagua siku, ni hali ya moyo. Nikatikisa kichwa pole pole. Unanifanya nijisikie kama nina thamani kuliko ninavyojiona mwenyewe. Kwa sababu una thamani Fela. Tatizo lako ni kwamba umezoea kujiona mdogo kwa sababu ya maisha. Mimi nakujali kwa sababu ninakuona jinsi ulivyo, sio kwa kile ulichokosa. Unaongea kama mtu anayejua kesho yangu. Sijui kesho yako, lakini najua nataka kuwa sehemu yake, hata kama itakuwa ngumu. Maneno yale kama nikaa moyoni msikilizaji, kama wimbo mzuri. Asante kwa kunipenda bila kuniuliza nipime kiasi gani. Farida akajibu kwa sauti ya upole kabisa. Mapenzi hayapimwi Fera, yanatolewa. Ndani ya chumba kile maneno yetu hayakuwa mengi, lakini kila neno lilikuwa na uzito wa hisia ambao sikuwa nimewahi kuupata. Muda mfupi baadaye dera lilokuwa amevaa Farida likawa liko chini, kiupi naye ikawa chini, yeye mwenyewe akawa juu yangu. Kilichofuata hapo ni michezo ya kikubwa tu, mitindo kama ya mbwa ila milio ya paka. Show ilidumu kwa saa moja. Nikamwaga Farida kwa mabusu mazito mazito, kisha nikaondoka zangu. Nilipita kusalimia pale kijiweni, kisha nikawa nimechukua bodaboda ya Selemani Minamba kuelekea kwa Madam Joy. Saa 4 nilikuwa nazama ndani ya geti la Madam Joy. Nilimwona Madam Joy akiwa yupo mahali ambapo wanafanya kazi wake na Duli, wakiwa kama wanazungumza hivi. Mwanzo nilizani kwamba anawasema, ila kadri nilivyokuwa nazidi kusogea ndipo nikawa nagundua kama Madam Joy na akina Duli walikuwa wanazungumza kwa furaha na bashasha sana. Ila Choji ni mvivu sana. Unapumzika kila muda, alisema Madam Joy kwa anacheka. Unajua madam, yani kuna watu wanatumia akili nyingi nguvu kidogo, ila kuna watu ambao wanatumia nguvu kibao akili zao kisoda. Na mimi sio mvivu. Yaani mvivu ni huyo mwehu anayefika hapa saa 4 wakati sisi tumeshafika hapa saa 2. Alisema Choji na kufanya kila mmoja nitizame Madam Joy. Madam Joy alinitazama, tabasamu la ghafla niliona kwenye macho ya Madam Joy, tabasamu la furaha. Nilifika mpaka pale, nikamsalimu Madam Joy ambaye naye alikuwa amehisi aibu kidogo kwa maana nilimpa salamu ya heshima. Sikumjali sana. Nikaanza kazi nikiungana na wenzangu. Ila stori zikaendelea na Madam Joy huku tukiwa tunafanya kazi. Wakina Duli walikuwa wanaonekana kama vile wamejuana naye kwa kitambo sana, usingezani kama walikuwa wanamuogopa jana. Tulikuwa tunaendelea na kazi kwenye bustani, jua likiwa juu lakini halikuwa kali sana kama siku zilizopita. Mikono yetu ilikuwa imezoea udongo, jasho lilikuwa rafiki wa kawaida. Muda mfupi baadaye Amara alikuwa ameingia bustanini akiwa na Neema. Neema alikuwa amenikazia macho akiwa na tabasamu fulani la utani. We mkaka, jana ulimwambia nini dadangu mpaka leo anacheka cheka tu kama wewe? Asa nimwambia nini zaidi ya kumhadithia maisha? Nikasema huku nikiwa naendelea kuchimba. Neema akacheka. Maisha ndio mtu analia mara kutoa sauti kama anakula mua. Madam Joy alimwahi mdogo wake na kumdaka mdomo na kufunika kwa kiganja chake. We mshenzi, nitakutia jela. Kwenye kuniti hapo. Madam Joy akamfunika tena Neema mdomo, maana analopoka sana bwana mdogo. Tukabaki kucheka tu. Lakini Neema akaendelea kuongea baada ya kuachiwa na dada yake. Safari hii sura yake ilikuwa na usiliasi. Basi asante sana. Hii hali hatujaizoea. Dada yetu waga ni jiwe. Leo ni kama maua haya mnayoyapanda hapa. Nikamtazama kidogo Neema, pia nikamtazama na Madam Joy. Utu ni kufanya utu uishi, Neema. Hakuna cheo kinachopaswa kumzuia mtu kucheka. Raha ya maisha iko pale unapokuwa unashiriki furaha na wengine, sio pale unapokuwa umekaa juu peke yako. Madam Joy alikuwa ametazama upande wangu akatabasamu kimya kimya kama mtu aliyekuwa amekubali jambo bila hata kulisema wazi. Nikaongea, maisha halisi huonekana pale mtu mwenye hadhi anapokuwa anajichanganya na watu wa kawaida. Ndipo unapogundua kwamba wote tunacheka kwa sababu zile zile. Choji akaingilia kati kwa sauti kubwa. Yaani hapo Fela umepunguza. Sio watu wa kawaida tu.
Ni watu wa Minazini. Hawa ndio wanajua maana ya maisha. Kule Minazini ndio sehemu ambayo muuza viatu anatembea peku. Kicheko kinalipuka bustanini, watu walicheka hicho alipokuwa anazungumza. Duli akaacha jembe kidogo akasema, ni kweli, ni kweli Minazini hatuna pesa nyingi ila tuna furaha ziada. Roja naye kama na ukikosa kucheka Minazini basi una tatizo binafsi. Umeona shida kama hicho je hapa? Nadhani iende jela maana ina hatia za kuvunja mbavu za watu. Hata Madam Joy alicheka zaidi, kicheko cha kweli kabisa kile kisicholazimishwa. Amara akamtazama bosi wake kwa mshangao kana kwamba anamuona kwa mara ya kwanza. Nikasema kidogo, nikatazama bustani ile ya maua mapya, watu wakicheka, jua lilikuwa linaangaza uso wa kila mmoja. Nikajua pale ndipo kazi yetu ya kweli ilikuwa inaanza kuonekana. Sio tu kwa kupanda maua, bali kupanda furaha. Siku ile bustani haikupata rangi tu, ilipata roho. Madam Joy alikuwa ananitazama muda wote. Ilikuwa ni ile hali tu ya mtu anayekutazama kwa macho yaliyobeba jambo zito moyoni, si mzaha wala utani. Madam Joy alitabasamu kidogo kisha akawa ameniita kwa ishara ya mkono, sauti yake ikiwa tulivu lakini yenye mamlaka ya upole. Njoo Fela, tukakaa kidogo pale pembeni. Tukajitenga na kelele za bustani, tukawa tumekaa kwenye kiti cha mbao kilichokuwa chini ya mti mkubwa uliokuwa unatoa kivuli cha utulivu. Vicheko vya Duli, Loja na wengine vikabaki nyuma yetu kama mziki wa mbali. Ila wakina Duli nao hawakuniacha salama. Huo ndo uvivu alafu wenyewe huo. Nikaachana nao wewe wale. Madam Joy alikaa kwa mkao wa mtu ambaye alikuwa anataka kuzungumza kwa dhati kabisa, si kama bosi, si kama mwanamke wa hadhi, bali kama binadamu anayepumua na kuhisi. Alinitazama usoni kwa sekunde chache kisha akasema kwa sauti iliyokuwa imejaa hisia, Fera, unajua kitu? Nasikiliza madam, sijui kitu. Alivuta pumzi ndefu kama mtu ambaye alikuwa amebeba mzigo wa muda mrefu sana alafu sasa akanaachia kidogo. Leo nimecheka. Leo nimejisikia mwepesi. Leo nimejisahau. Na sikumbuki mara ya mwisho lini nilikuwa najisikia hivi. Maneno yale kama imenigusa kwa namna ya ajabu sana. Sikujibu haraka, nikamwacha amalizie. Na cha kushangaza ni kwamba jana ndio nilikuwa nimekutana na wewe. Sio miaka, sio miezi, ni jana. Lakini kuna kitu ambacho ulichogusa ndani yangu. Alicheka kwa sauti ndogo ya aibu kidogo. Ulinikumbusha kama mimi ni binadamu kabla sijawa Madam Joy. Nikatabasamu nikasema kwa sauti ya chini lakini ya dhati, furaha huwaga inatoka pale unapofungiwa kwa muda mrefu. Madam, wakati mwingine inahitaji neno moja tu au mtazamo mmoja tu kuifungua. Alitikisa kichwa taratibu, macho yake yakionyesha kukubaliana na mimi. Unajua Fera, wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Umri wako ni wa utoto, lakini busara zako zinafanana za mzee wa baraza la hekima. Nikacheka kidogo. Huenda ni kwa sababu nimejifunza zaidi kusikiliza maisha kuliko kuyakimbia. Alinitazama kwa mshangao kisha kama amecheka kwa sauti. Hapo hapo, yaani hicho ndicho ninachokizungumza. Maneno yako hayaji kwa makelele, yanakuja kama mvua ya usiku, kimya kimya, lakini yanachangamsha ardhi. Madamu, hekima haina umri. Wakati mwingine mtoto anaona mbali kuliko mzee, na wakati mwingine mzee anajifunza kwa mtoto. Maisha hutufundisha kwa njia zake yenyewe. Alikaa kimya kwa muda, akatazama bustani, watu wakicheka, wakifanya kazi bila hofu wala mipaka ya hadhi. Alisema kwa sauti ya tafakari, nilikuwa nimejifungia hadhi, majukumu, heshima. Vyote vilifanya nikawa nimesahau kucheka na watu, lakini jana ulinikumbusha kitu kimoja muhimu sana. Nikamuuliza kwa upole, kitu gani hicho? Kwamba furaha haipatikani juu ya viti vya mamlaka, bali chini katika ardhi ile ile ambayo watu wa kawaida wanakanyaga kila siku. Nikatabasamu kisha nikasema, ndipo maisha halisi yalipo madam. Pale ambapo watu hawajifichi, wanacheka kwa sauti, wanakosea, wanarekebishana, wanapendana bila kuigiza. Alishusha pumzi kisha akasema kwa sauti iliyokuwa imejaa shukrani, asante Fera. Huenda hujui, lakini umefungua mlango ambao nilikuwa nimeusahau. Mimi ni kama tunafaa kuwa wapenzi kiukweli. Kwa heshima ni bora tubaki kuheshimiana. Alisema Madam Joy anitazama usoni kana kwamba ananisoma hisia. Mimi nikatabasamu tu, uso wangu na moyo wangu vilifurahi, maana mapenzi ya Madam Joy nayo ni mzigo kwangu. Lakini naombi moja Fera, aliniambia Madam Joy, ila alikuwa na aibu kubwa sana. Ombi gani madam? Tufanye mara ya mwisho alafu baada ya hapo tumalize ya mapenzi yasiendelee kabisa. Alisema Madam Joy huku anatazama tu mapaja yake, hakunitazama mimi. Nikatabasamu ila sikuelewa nimjibu nini. Ombi lake liko ndani ya uwezo wangu ila sio jambo sahihi. Nikamjibu kwa sauti tulivu yenye uzito wa mahaba, sauti ambayo hata mwenyewe nilikuwa nimejishangaa kuitoa wapi. Sawa Joy, usijali. Madam Joy alinitazama kwa aibu.
Ulivyoniita jina langu, nimeona kama vile nimerudi mtoto kabisa. Haya bwana, hilo nimelipitisha. Sawa Fera, lakini hujachukia eh? Kuchukia kitu gani? Kukwambia kusitisha mapenzi? Hapana, sijachukia kwa sababu pia sikuyapanga. Madam Joy alitabasamu kwa upana. Uzuri ni mwelewa mno. Madam Joy kama nyanyuka taratibu kutoka pale tulipokuwa tumekaa, macho yake yakimtazama Amara kwa ishara ya jambo la haraka. Amara alisema kwa sauti ya utulivu iliyozoeleka, nenda ndani niletee ule mzigo niliokuambia. Amara hakuuliza swali, alitikisa kichwa kama ameondoka kwa haraka sana kupita kwenye mlango wa nyuma unaoelekea ndani ya jengo. Nikamtazama akitoweka, kisha nikamgeukia Madam Joy. Kulikuwa na ukimya mzito kumeamka kati yetu, ukimya ambao haukuwa na wa aibu bali wa matarajio. Nilihisi kama kuna jambo linakuja, jambo kubwa kuliko maneno ya kawaida. Haikuchukua muda mrefu Amara kama amerudi. Mikononi mwake alikuwa ameshika bahasha ya rangi ya kahawia, nene, nzito kwa namna jinsi ambavyo hata macho yasiyozoea pesa yangejua tu haikuwa bahasha ya kawaida. Alinikabidhi kwa Madam Joy kwa heshima, kisha kaondoka kimya kimya bila kutazama tena. Madam Joy alishika bahasha ile kwa mikono yote miwili kwa sekunde chache, kana kwamba alikuwa anahakikisha uzito wake, si wa pesa pekee bali wa maana iliyobeba ndani yake. Kisha akanigeukia akanisogezea kidogo hivi. Hii, alisema kwa sauti ya chini lakini thabiti, sio malipo ya kazi. Nitaka kusema kitu lakini akanyanyua mkono wake kuashiria niseme chochote kile nitasema baadaye. Hii ni uzito wa kitu ambacho umeingiza moyoni mwangu. Ni fidia ndogo kwa mwanga uliowasha ndani yangu. Nilihisi koo langu linakauka. Nikachukua bahasha ile bila kuifungua. Mikono yangu ilihisi uzito wake kama mzigo wa dhamana nisiyoelewa kikamilifu. Madam, sikufanya yale kwa ajili ya pesa, nilisema kwa unyenyekevu. Alitabasamu kwa huzuni fulani hivi, tabasamu la mtu aliyekuwa anajua kwa baadhi ya mambo hayarudishwi kwa maneno. Najua, ndio maana hii pesa iko nje ya kazi. Alikaa chini tena, safari hii kwa utulivu zaidi, kana kwamba alikuwa anajiandaa kuvua mzigo ambao ulikuwa umemkalia moyoni mwake kwa miaka mingi sana. Macho yake katazama mbali, sehemu isiyoonekana, kama mtu aliyekuwa anazungumza na kivuli cha kumbukumbu. Fera, kulikuwa na mtu muhimu sana maishani mwangu. Sauti yake ilibadilika, ilikuwa ni laini, ya ndani, yenye majeraha yasiyopona. Nilimpenda sana huyo mtu, sio kwa kelele, sio kwa kujionyesha, bali kwa undani. Alikuwa mtu aliyenielewa kabla hata sijajielewa mwenyewe. Nikamsikiliza bila kumkatiza. Hapo bustanini, kelele za vicheko vya mbali zikaonekana kama zimetoweka hivi. Ulimwengu ulikuwa ni wa sisi wawili tuna sauti yake. Mtu amekufa. Alinyamaza. Ukimya ulikuwa mzito kuliko kilio. Nilihisi kifua changu kikibanwa, kana kwamba huzuni yake ilikuwa inatafuta makazi ndani yangu pia. Kuondoka kwake ndicho kitu kilichofanya nipoteze furaha, ndicho kilichonifanya mimi nijifunze kuishi kwa ukali, kwa baridi, kwa ukatili. Nilizani kwamba nikifanya moyo wangu kuwa mgumu usingeweza kuumizwa tena. Alinigeukia macho yake yakiwa na unyevu ambao hakuruhusu udondoke. Lakini kumbe nilikuwa najiua taratibu. Nikavuta pumzi ndefu nikasema kwa sauti ya upole, pole sana madam, kupoteza mtu namna hiyo huacha kovu lisilofutika. Alitikisa kichwa kisha katabasamu kidogo, tabasamu la mshangao. Ndio, na cha ajabu zaidi ni kwamba jana usiku nilimuota. Nikanyanyua macho yangu kwa mshangao mdogo. Katika ndoto ile alikuwa anatabasamu, aliniambia nisihofu, aliniambia niache kujifungia. Aliniambia niwe karibu na wewe na nikusaidie. Maneno yale yalinigonga kama upepo wa ghafla. Nilihisi kitu kinanipitia ndani, hisia isiyo na jina. Kulikuwa na joto la ajabu, lakini pia baridi ya maswali mengi. Aliposema hivyo kwa ndani nilikuwa nimezani anamaanisha mume wake, labda wa zamani au mwanaume aliyewahi kumpenda kwa dhati. Ilionekanika kuwa tafsiri rahisi zaidi. Sikuthubutu kuuliza zaidi, lakini kwa nini mume wake amjie ndotoni na kumtaka awe karibu na mimi? Niliamka asubuhi nikiwa na amani isiyokuwa ya kawaida, na ndio maana leo nimecheka. Ndio maana leo nimejisahau. Kuna kitu ndani yangu ambacho kiliniambia kukuamini. Nilikaa kimya, nikashika bahasha ile kwa nguvu kidogo, kana kwamba ilinisaidia kusimama katika hali ile ya kihisia. Sijui kwa nini, lakini uwepo wako unanifanya nikumbuke mambo niliyosahau. Maneno yako, mtazamo wako ni kama vile nimewahi kukujua kabla mahali fulani, wakati fulani. Moyo wangu ulipuka mpigo mmoja, nikacheka kidogo, nikajaribu kuficha hisia ile ajabu. Labda ni kwa sababu maisha yanafanana kwa njia zake. Watu huweza kuunganishwa na maumivu hata bila kujua. Alinitazama kwa muda mrefu kana kwamba Alikuwa anatafuta kitu usoni mwangu, kitu ambacho yeye mwenyewe hakuweza kukitaja. Labda, alisema hatimaye. Tulikaa kimya tena, lakini ule ukimya haukuwa mtupu, ulijaa maswali yasiyoulizwa, hisia zisizotajwa na uhusiano usioeleweka ambao ulionekana kama umeanza kabla hata hatujakutana. Na kwa mara ya kwanza maishani mwangu nilikuwa nimehisi wazi wazi kwamba kuna watu wawili wanaweza kukaribiana sana bila hata kujua ni kwa nini. Haya, tufunike hayo. Twende kwenye show ya mwisho ya kuvunja mapenzi ya bahati mbaya, alisema madam huku anajionea aibu. Alipokea simu Madam Joy, nikasikia anasema nani? Alisema Madam Joy huku akiwa anatazama upande wa getini. Mimi pia nilikuwa natazama upande huo huo ambao nilimuona mlinzi naye ameshika simu anazungumza huku akiwa anatazama tulipo. Oh, Ainet, mruhusu tu aingie, alisema Madam Joy huku akiwa ananitazama usoni. Nikabaki namtizama tu na nilishangaa, ni Ainet? Nayemjua mimi au ni upi? Madam naye kama nitazama usoni kipindi alikuwa anakata simu. Ainet amefika, alisema. Muda ambao nilikuwa nimeona gari lilikuwa linaingia kupitia getini, gari aina ya Land Rover 5 nyeupe, lakini Ainet gari lake ni Benz. Mawazo ya kudhani kuwa ni Ainet wangu yalipungua. Ni Ainet gani? Nikamuuliza Madam Joy, lakini kabla hajajibu nikamwona Ainet yule yule mtoto wa Mzee Karimu akiwa anashuka kwenye gari lile. Oho, sema kimeumana. Mbona patamu hapo. Hatari lakini salama. Ngoja tuangalie msikilizaji. Nilishangaa kumuona Aineti, ila akili yangu kwa haraka nikatambua kwamba mwezi mmoja ulishafika tokea Aineti safiri. Tulikuwa tumezungumza na kuchati asubuhi, lakini hakuniambia kama angerudi siku hiyo. Sikujua kama ni surprise au kuna jambo ambalo amegundua kati yangu na Madam Joy. Lakini nikawa nimeona uso wa bashasha na hamu kutoka kwa Aineti. Uso ulikuwa na furaha kumwona mpenzi wa moyo. Aineti alikimbia kwa kasi akifanya mwili wake utingishe plake na kurusha maziwa yake kifuani. Mie pia nikasimama nikamdaka kwa nguvu. Akiwa juu ya mwili wangu, Aineti hakujizuia, alinipa mdomo wake kwa mabusu mazito ya mfululizo. Mabusu yalidumu kwa dakika 2 hadi 3. Baada ya kumshusha, nilishuhudia macho ya kila mmoja yakiwa kwetu sisi mpaka nikahisi aibu fulani hivi. Hata Aineti alikuwa amehisi aibu kwenye uso wake. Madam Joy alikuwa na tabasamu, sikuelewa kama alikuwa na uchungu na tukio hilo au alikuwa na furaha kama uso wake ulivyokuwa unaonekana. Nimekumisi mume wangu, Aineti alikuwa ameniambia kwa hisia kali. Nimekumisi zaidi ya ninavyoweza kuelezea. Ila kwa nini kuniambia kama unarudi? Nitaka tu kukushtukiza. Unakosa kuandaliwa zawadi kwa sababu ya kushtukiza. Zawadi yangu ni wewe, alisema Aineti huku akiwa anatabasamu. Ulijuaje kama nipo hapa? Nilirudi mpaka home nikamuuliza Mzee Karimu, akasema mnafanya kazi kwa Madam Joy. Amependezana sana, alisema Madam Joy huku anatutazama. Alikwambia ni mkwe huyu? Alinieleza. Madam Joy alijibu uongo, sijui ni kwa nini, ila sikuzingatia sana. Walisalimiana Aineti na Madam Joy, kisha Amara nao kama amesogea tulipo. Kumbe Aineti shemeji yetu ni Fera. Kumbe Aineti shemeji yetu ni Fera. Amara alimuuliza Aineti. Ndio, ni shemeji yenu. Useme mapema. Useme mapema. Mimi nilikuwa na mpango wa kumpa papa, alisema Neema. Nyo, si papa hata kibua humpi. Walionekana kuwa na mazoea ya Aineti na Neema na Amara. Fera, sijui unawatambua vipi hawa, ila wote ni marafiki zangu. Amara rafiki tokea shule, Neema nimemjulia hapa hapa, ila ni rafiki yangu. Na Madam Joy ni rafiki wa babangu. Ni kama shangazi yangu. Aineti alinitambulisha kwa watu wao ambao nawatambua, ila sikuwa natambua uhusiano wao. Kisha Aineti akawa ameenda kusalimiana na akina Choji. Walimisi wa shemeji yao ise ambaye wao wanamkubali sana yani. Naomba nikukumbatie tena hii bahati ya jirudi. Kule kwetu Minazini unamkumbatia mwanamke unaweza kudhani kwamba umekumbatia mchongoma. Ukimaliza kumkumbatia mwili wote unachoma choma. Saa nyingine unawashwa tu. Yaani unabaki kujiuliza umekumbatia upupu au pilipili. Alisema Choji kwa anamkumbatia kwa mara nyingine Aineti baada ya kuwa alikuwa amemkumbatia kwa mara ya kwanza. Mimi yenyewe pia kazi tulikuwa tunakaribia kufunga, tulikuwa tumeshamaliza, kwa hivyo zilibaki stori za hapa na pale tu za pamoja. Si mama yako alikufundisha nini Fera kuhusu maisha, maana una hekima mpaka na kuogopa, alisema Neema. Oh, kwa bahati mbaya hana mama, alijibu Duli badala yangu mimi. Oh jamani pole, walisema kwa pamoja Amara, Neema na Madam Joy. Samahani, naweza kuuliza? Aliuliza Amara. Uliza tu, nikamruhusu. Mamako alikuwa chuo na umri gani? Swali la Amara ni swali ambalo mara nyingi huniogonga kama nyundo kwenye moyo. Ukimya mfupi ulipita, lakini nikamjibu. Nikiwa mdogo kabisa hata ziwa lake sikulifaidi. Jamani pole sana Fela. Wakanipa pole wote. Anita alikuwa mkimya tu muda wote. Nilimtizama kidogo akatabasamu. Hali ya huzuni kidogo ilikuwa imetanda kwenye eneo lile. Nikatamani baada ya mama aishie pale, ila moyo kwa umenisukuma kuendelea nayo. Kukosa mama ni hasara, nikasema huku nikiwa nawatazama watu kwa zamu. Nikavuta pumzi ndefu, nikahisi kifua changu kinabana. Kwa muda mfupi nilikuwa nataka kukwepa, nilikuwa nataka kubadili mada ambayo tayari nimetia neno, lakini kitu ndani yangu kilikuwa kinanisukuma nizungumze. Labda ilikuwa ni siku ile, labda ilikuwa ni mazingira yale, au labda ilikuwa ni roho ya mama yangu ilikuwa inanisukuma nifunguke tena. Nimeishi muda mrefu bila mama. Nilianza kwa sauti ya chini lakini nzito. Na ukweli ni kwamba hakuna hasara kubwa kama hiyo. Wote walinitazama, hata upepo ulionyesha kusimama. Kukosa mama ni kukosa mtu wa kwanza wa kukusikiliza bila kukuuliza una nini mfukoni. Ni kukosa mtu wa kwanza wa kukujibu hata kabla hujauliza. Ni kukosa yule ambaye anayejua unaumwa hata ukiwa hujalalamika. Sauti yangu ilikuwa imeanza kutetemeka, lakini sikuacha. Kila mmoja alinitazama kwa makini na macho ya huzuni. Ni kukosa kifua cha kulilia bila aibu. Ni kukosa mikono ile ambayo haijui kuchoka kukumbatia. Ni kukosa kuitwa kwa sauti ile ya pekee, ile sauti ambayo hata ukiwa mbali unaitambua kuwa huyo ni mama. Niliona macho ya Neema yakiwa yanajaa machozi. Juli alikuwa ameinamisha kichwa. Madam Joy hakusema neno, lakini macho yake yalikuwa yamejaa maji. Ni kukosa haraka za mama, haraka za kuuliza kama umekula, haraka za kukuonya kabla hujaumia, haraka za kukusamehe hata kabla hujaomba msamaha. Mama hasubiri kesho kukupenda, anakupenda sasa. Koo langu likafunga, nilivuta pumzi ndefu tena. Hasara nyingine ni kukosa mtu wa kukuambia ukweli mchungu kwa upendo. Wengine watakusema vibaya, watakunyamazia. Mama atakuambia ukweli huku akiwa anakufunika usianguke. Za machozi yalikuwa yanatiririka wazi wazi kabisa. Choja alikuwa anafuta macho, Loja alikuwa ameshika mikono yake kwa nguvu. Kuishi bila mama ni kukua haraka kuliko unavyotakiwa. Ni kujifunza kuwa mwanaume kabla haujaacha kuwa mtoto. Ni kujifunza kuvumilia kimya, kujichekesha mwenyewe na kujipa moyo wakati hakuna mtu wa kukuita mwanangu. Nilinyamaza. Bustani ilikuwa imejaa kilio cha kimya kimya. Nilihisi kama vile nimefungua mlango wa mafuriko ya huzuni. Lakini kisha nikacheka kidogo, kicheko kidogo kilicho kimewashangaza wote. Shida yangu nilipoteza ile huzuni ambayo nilikuwa nimeibua pale. Lakini nikasema nikitabasamu kidogo, maisha yaishi hapo. Wakanitazama tena safari kwa mshangao. Kuna faida pia. Faida? Akauliza kwa mshangao Ainet. Ndio, faida, msishangae. Baadhi yao wakawa wamecheka kidogo. Faida ya kwanza ni kwamba hakuna mtu wa kukuambia vaa sweta, kutakuwa na baridi. Hata kama jua linachoma kama moto wa tanuri, mama anaweza kukuambia uvae sweta. Watu walicheka kidogo, hata Madam Joy alitabasamu. Faida ya pili ni kwamba unajifunza kupika mwenyewe. Na ukiunguza chakula hakuna mama wa kugombeza, unakula hicho hicho, adhabu yako binafsi, bila kusemwa semwa. Ila ukitoka kuoga unaweza kujifutia maji mapazia, ni kama matauri ya ziada, na bado hakuna kukusema. Kicheko kikaongezeka. We Fera sio mzima kumbe. Mimi nikajua we ndiye afadhali. Alisema Amara. Nikacheka pia kisha nikaendelea. Faida nyingine kubwa ni kwamba unajua nani ni watu wako wa kweli. Wale wanaobaki pembeni yako bila sababu, bila faida, bila kuuliza unatoka wapi au unaenda wapi. Nikawatizama kwa zamu, kama ndugu zangu hapa. Watu ambao sio damu yangu, lakini leo wamekuwa sehemu ya maisha yangu. Aneti alikumbatia mkono wangu kwa nguvu, ishara ya kuguswa na maneno yale. Faida ya kuishi bila mama ni kwamba unakuwa jasiri kwa lazima. Unaanguka, unasimama mwenyewe. Unaumia, unajifunga mwenyewe. Unaota, unajipa moyo mwenyewe. Wote walikuwa wanacheka sasa, huku machozi yakiwa bado yanawadondoka. Na mwisho ni kwamba unajifunza kuthamini kila mtu anayekuonesha chembe ndogo tu ya upendo, kwa sababu ulishawahi kukosa mama. Unajua upendo sio jambo la kuchezea. Na hiyo ndio faida. Bustani ilikuwa imejaa mchanganyiko wa kicheko na machozi. Huzuni haikuondoka kabisa, lakini ilikuwa imebadilika, ikawa nyepesi, ikawa ya pamoja. Na kwa mara ile nilihisi kama mamangu hakuwa mbali sana. Nilihisi kama alikuwa ananitizama, anatabasamu akifurahia kuona mwanae ameweza kugeuza maumivu kuwa nguvu. Madam Joy alinipa pesa zingine ambazo sasa ndio malipo ya kazi kwa ile siku. Sikujua kama alikuwa amelidhia au ni vipi, yani hakuonesha chuki dhidi ya ule mpango wake kufeli. Mpango wa kunibemenda ndo tuvunje mahusiano ambayo hatujui hata yanahusiana na nini. Baada ya hapo tuliondoka na gari la Aineti, ila wakina Duli walikuwa wameshuka maeneo ya Saudi ambapo ni karibu na Minazini. Kipindi mimi na Aineti tulikuwa tunaenda kule kwao kwenye nyumba yao mpya. Okay, basi utanifuata na bodaboda, nikamwambia Roja. Poa, haina noma kaka.
Nicheke hapo kamaliza kundengemuka eh. Alisema Roja. Oya, kuna staili mpya inaitwa Kasongo kavunja kende. Alisema George. Alifanya inaitwa watu wacheke kama vile ana akili nzuri. Dakika 10 baadaye tukiwa kwa kina Hainet tukaenda chumbani kwake kabisa. Dakika kadhaa baadaye tulikuwa watupu, tulimisiana bwana. Ziwa la Hainet nilikuwa nimelimisi sana ise. Ilianza kunyonya vile kama nimetumwa na kijiji kuwakilisha mapenzi. Siku hiyo nilichezea ziwa hadi Hainet kama amevunja dafu. Nilikamia vibaya mno. Hey Fela, umenifanya nini mbona kabla? Hebu tulia kwanza, acha gubu. Nikamtania Hainet. Nikaendelea kazi yangu aise, nikaachana na hapo kiuno kitovu, nikafika kwenye kunde pale aise, akavunja tena. Ui, basi alalamika Aineti, mie nikaendelea tu na maandalizi yangu, na nilipokuja kuingiza tango tu akavunja dafu. Ni mautundu tu. Show ilipoanza ilikuwa ni minyosho tu, show ya masaa kama matatu hadi Aineti alikuwa kimya kama mezima hivi. Sikuwa mgeni na matukio ya hivyo mimi. Nikambeba nikaenda naye bafuni, nikafungulia maji mengi ambayo yakamrudisha kwenye hali yake. Japo bado hakuwa na hali ya kawaida, alikuwa kama anaumwa hivi. Nikaoga naye kisha nikambeba na kumrudisha kitandani. Fera ipo siku utakuja kuniua eti. Aineti alikuwa amelalamika akiwa pale kitandani. Haufi bwana. Yaani unakamia kama nimekulia nauli. Na kuomba maji hata unisikilize. Aineti akaendelea kulalamika na kudeka. Sasa maji ningetoa wapi? Basi ngoja nikakuletee maji. Ndio kanilete. Madeko Aineti akarudi na kuanza upya. Nikatoka mpaka nilipo friji nikachukua maji na kurudi nayo ndani kwa mahaba ambayo sio shida zangu. Tena niko huru mno kuyatoa kwa Aineti kuliko hata kwa mwingine, sijui ni kwa nini. Nikamnyosha maji. Vipi chakula? Nina njaa, chakula chote kimetoka na mabao ulionipigisha. Hayo unakula nini? Chochote. Haya, ngoja basi nikuagizie pipi. Fera bwana, pipi ndo nashiba. Kwani wewe umesema ni chochote au? Basi chips na kuku wa KFC. Kudeka tu. Kwani kwenu hukulelewa na mamako? Walinidekeza utotoni, wewe ni wa ukubwani. Nikampigia simu Roja nikamwagiza aje apitie na KFC. Kwani hujatumia gari nilokuachia? Ashida yako nitumia gari au? Nikamjibu Aineti ambaye nikanika kumaanisha alichokuwa nauliza. Ndiyo, na ndio maana natumia gari jingine. Kwa hiyo unataka kunihonga eh? Nakupa gari kama faina alivyompa Naza. Oh, Naza ni fundi magari, mimi ni fundi bustani. Hilo gari likiharibika mimi nitalipanda maua. Wewe naona nichanganya hapa. Sawa, ngoja basi niweke mambo yangu sawa. Nitatumia tu gari kwa sasa hivi, niache kidogo. Haitajinunisha baada ya kupinga kutumia gari lake lile Benz. Niache kama wiki hivi. Hapo alifurahi kunitwanga busu. Roja alipiga simu kwamba amefika. Aineti kama amefungua geti kwa remote, Roja kama ameleta chakula. Tukala pale sebuleni, Roja akiwa anamlisha Aineti. Huyu atakuwa mke wangu, Roja alimwambia Aineti kwa utani. Ndio huyu anatia, ndio huyu anatia kama ametoka jela leo. Roja mwenyewe alijikuta akiwa anacheka tu. Lakini sasa hapo utabaki peke yako au niondoke nimwache Fela? Roja alimuuliza. Nenda naye. Unajua cha asubuhi ndo balaa. Alafu humu siko peke yangu, kuna wadogo zangu nilirudi nao. Wapo kwenye nyumba nyingine wamelala. Kumbe kuna watu wengine. Nikauliza kwa mshangao. Ndio nimetoka nao haraka huko, watoto baba mdogo. Kwa hiyo wamesikia? Haiwahusu. Tukamalizana na Aineti kisha tukawa tumeondoka zetu. Muda ulisoma saa 7 usiku tukiwa tunaenda mwendo wa kawaida, ghafla mbele uliwaka mwanga mkali wa taa. Roja aliyumba yumba na pikipiki kipindi hicho mie nilikuwa nililuka na kutua kwa kusimama kwenye barabara hiyo ya kuingia Minazini. Roja kaenda chini na pikipiki, ila kwa bahati nzuri mwendo ulikuwa ni wa kawaida. Niliwahi kumtizama Roja, hakuumia kabisa zaidi ya kuchafuka tu kwa vumbi. Hapo tulikuwa tumegundua ni taa za gari ndizo zimemulika. Oya, nani anawasha taxi halafu gari katikati ya njia babu eh? Roja alisema kwa hasira, ila ghafla tukawa tumeona wanaume kama 8 hivi wenye miili mikubwa wakianza kutuzunguka, kisha mbele ya gari lile alikuja kusimama mzee Magesa. Oho, anataka kupigika au? Msikilizaji, hebu tuishie hapa katika sehemu hii hapa ya 8. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9. Tulikuwa tunaendelea kwa uzuri kabisa na simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina moja tu la Yatima Tajiri. Mtunzi akiwa ni Yesu Hussein Vumbi, director ni msimuliaji Simulizi Mix, waandaaji YouTube channel Simulizi Mix. Ukija WhatsApp sasa hivi unakuwa unaipata mpaka mwisho, na WhatsApp nambari ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.